Karibu katika Jumamosi nyingine tena ya Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho tunazungumzia masuala ambayo yamejiri katika magazeti yetu haya, hasa hasa michezo, hasa ukizingatia ndo tupo katika mapumziko ya kupumzika, sijui niseme ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, maanake tunajilinda. Kwa hiyo hata zile movement zinakuwa sio zile za kawaida. Hata ukienda mjini zinakuwa ni tofauti tofauti ali. Ukienda Kariakoo msongamano sio ule tena, ukienda mjini msongamano. Kwa hiyo inaonekana watu wengi wamepumzika au wamejiweka majumbani kupunguza zile movement za hapa na pale na kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Studio ninaye leo Ally Kamwe, tukiwa naye katika meza kuu pamoja na kule pembeni kwenye Skype yupo mwenzangu mzee wa Mapinga Kambili ambaye tutakuwa tukizungumza naye kwa watu wa simu pamoja na Skype kwa siku hii ya leo. Karibu sana Ali.
Shukrani sana bwana. Na umezungumza hapo kuhusu watu kupungua misongamano.
COVID.
Uzuri wa Tanzania ni kwamba elimu imefika. Hata wale ambao wanatoka kwa uchache kwenda kwenye shughuli zao pia wanachukua tahadhari. Wanapishana na watu sasa hivi wanavaa barakoa kila ambao wanapokwenda, lakini pia kwenye mifuko watu ukiwakagua sasa hivi wana vikopo wa sanitizer vile. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba barakoa unayo eh?
Hata mimi nina barakoa yangu nimeikunja kwa sababu bado nikitoka tu kwenye kipindi navaa.
Unavaa Kambili barakoa yako?
Barakoa ninayo na kile kitakasa pia ninacho, niko vizuri.
Basi kwa hiyo inaonyesha kwamba elimu Philip sanitizer nayo.
Sijui Philip tu sijaiona leo, maana kila siku watu tunazoea tunaiona.
Si ndio tunaweka mifukoni.
Kasema iko mfukoni.
Tunaweka mifukoni. Asante sana. Kwa hiyo leo hii basi katika magazeti, labda kwa kupitisha tu haraka haraka, kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza likiwemo kurejea kwa ligi kuu soka ya Bundesliga nchini Ujerumani. Leo hii ligi inaanza rasmi, na nimeona kuna ligi nyingine zinaanza mwisho wa mwezi. Kwa mfano ligi ya Serbia nayo itaanza mwisho wa mwezi, na ligi kama Denmark nao wataanza. Kwa hiyo lakini ligi ambayo inaingia sokoni leo hii ni ligi ya Ujerumani, Bundesliga, na michezo mingi sana itachezwa ikiwa ni tahadhari kubwa ambao wamechukua katika kukabiliana na hili. Labda unaonaje, ulikuwa ukifuatilia uchambuzi wa masuala tofauti tofauti katika ligi ya Bundesliga, Kambili?
Ni kweli kabisa Philip, lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wanatakiwa kufahamu ni kwamba Bundesliga imerejea, lakini watu wamejaribu kuchukua tahadhari zote, ikiwemo kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kupima kila mtu ambaye anashiriki katika ligi ile ili kuangalia afya zao zinakuwa vipi, na pengine labda mchezo kila unapoendelea au unapomalizika watu wanajaribu kupima kila mara ili kujua nani ana maambukizi, nani ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho sisi pia kama tunaelekea katika kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, inabidi tuwe na vitu kama hivi ili tu kuhakikisha kwamba wale ambao watashiriki katika michezo hawawezi kupata maambukizi kirahisi au kwa njia nyingine yoyote ile. Kwa hiyo Philip, unaweza kuona kwamba Bundesliga wao walianza hizi harakati mapema kabisa, serikali yao ikawapa muda na mwishowe serikali ikasema kabisa kwamba mnaweza mkaendelea na ligi lakini kwa kuchukua tahadhari zote, na ndio maana unaona leo hii Bundesliga wanaendelea na ligi yao.
Okay, Bundesliga wakiendelea na ligi yao. Haya, Kambili wewe ni mchambuzi.
Na mimi
Ali, wewe ni mchambuzi.
naona ndio mnanileta leta huko, yani hivyo.
Vipi, unaonaje? Ujue utaratibu na La Liga watarudi, Bundesliga wanarejea leo, Serbia taratibu, Iceland nao wanarudi taratibu barani Ulaya.
Na ukifuatilia vizuri kwenye mitandao huko hasa hasa katika haya mataifa makubwa, tukizungumza kwa mfano England, Spain, La Liga pale, ni kama walikuwa wanasubiri nani atakuwa wa kwanza ambaye atakuwa na measurement nzuri kuhakikisha mpira unarejea. Tumeona Asia baadhi ya michezo inaendelea, baseball inaendelea kule Taiwan, lakini pia ligi South Korea wanacheza ligi kuu ya football. Kwa hiyo inakuonyesha tayari kuna mataifa ambayo yalichukua tahadhari na changamoto mbalimbali za kufanyia kazi zinaanza kuchukuliwa. Kwa hiyo kwenye Ulaya Bundesliga ndo wanaanza.
Na tension kubwa ya leo, watu hawata focus sana na mchezo wa Borussia Dortmund na Schalke 04. Watu watafocus sana na nini, yani mazingira yale ya football ya kawaida, mashabiki wakiwa kwa uwanjani, ile passion ya mpira imeshazoeleka. Sasa leo watu wana focus na jinsi gani mpira utaweza kuchezwa huku janga la corona likiwa bado lipo, kwa sababu hatutakuwa na mashabiki uwanjani. Lakini pia tumeona katika zile hatua ambazo zimechukuliwa, miongoni mwao kwamba hata goli likifungwa wachezaji hawatakiwi kukumbatiana. Kwa hiyo kuna tahadhari nyingi ambazo leo hii sasa watu wanakwenda mbele mbele ya screen zao kutazama namna gani mchezo wa soka unarudi huku janga la corona likiwepo. Kwa hiyo kitakacho happen kwenye pitch kitachukua asilimia ndogo sana, performance, vitu, asilimia ndogo sana za watu kwenye kufikiria. Watu wana focus sana na vitu gani vinatokea leo, goli litafungwaje, watu wakiwa wanaingia uwanjani wanaingiaje, hakuna kupeana mikono. Tumeambiwa pia hata ukimchezea mtu rafu mkianguka basi uwe na tahadhari.
Hata ukitema mate ni kadi.
Ni kadi ya njano ukitema mate. Kwa hiyo watu wanafocus sana vitu hivyo na kuto kujikita sana masuala ya kiufundi.
Lakini mimi kidogo kuna kitu kinanipa shida kidogo kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una vitu ambavyo wewe unaicheza unaweza kuvifanya pasipo matakwa yako ya mwili. Kuna kitu kinaitwa nature. Mathalan, Ali umefunga goli na mimi na wewe tuko timu moja, mimi nitakufuata nitakukumbatia wakati huo ambako tumesha loa miili yetu, lakini kwa sababu tumeshapimwa wote haiwezi kuwa shida sana. Kwa hiyo mimi kwa ninavyofikiri kwamba kuna hizi sheria nyingine okay zinawekwa, lakini tayari tunayo tahadhari kubwa, kila mtu ameshapimwa. Vitu vingine tungeviacha tu nature ifanye kazi,
Ukifuatilia vizuri ushauri ambao wanatolewa na wataalamu wa afya au zile njia ambazo wanatoa wataalamu wa afya, namna ambavyo mtu anaweza akapata virusi vya corona, kuna wakati vinaingia kwenye mwili na vinakaa kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo unaweza ukawa umepimwa leo na ikaja kuonekana kesho kutwa yake kwamba tayari virusi vya COVID-19 unavyo kwenye mwili wako. Kwa hiyo kutokuweka riski hiyo, it's better watu wasikumbatiane. Though ulichokizungumza ni kitu sahihi. Passion ya mpira ni kitu ambacho mtu huwezi kukipanga. Tumeona hata hapa Korea ambako ligi imerudi, mechi ya kwanza kabisa ambayo imechezwa ilifungwa goli dakika 81 na ilikuwa ni mpira wa kona, defender yule akafunga kwa kichwa. Wakajisahau kwa dakika 81, dakika za mwisho za mchezo, zinaelekea 10 la mwisho. Kwa hiyo passion pale, tension inakuwa kubwa sana kwenye pitch. Wakaenda kukumrukia yule bwana. Kwa hiyo ilibidi atoke fullback wa kulia nyuma. Yeye hakukimbia kuja kushangilia goli, alikimbia kuja kuwakumbusha wenzake maana hebu tuotoe mtu tuachane, kila mtu achukue kama tulichukua tahadhari.
kwenda kuwaachanisha.
Kwa hiyo passion ya mpira iko pale pale, na hizi tahadhari ambazo zimetolewa ndizo ambazo leo watu wengi wanajikita kwenda kuona zitafanya kazi. Watu wanajua Jadon Sancho anakimbia, wanajua Haaland ni mfungaji mzuri. Ile passion yao wakienda wakishafunga, celebration inakuwaje? Lakini pia namna gani unaweza kumzuia Sancho kama huwezi kufanya hizo tackling? Maana utofanya hizo tackling kama defenders huwezi kuwin mpira. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona kwamba ukishamwangusha chini, tumeambiwa pia hamtakii hata kutazamana. Yaani ukishapiga tackling mmeanguka chini msitazamane. Kwa hiyo yani akianguka kule kule ukiinuka wewe endelea na shughuli zako.
Shika 50 zako na yeye anashika tu 50 zake.
Kwa hiyo sasa
Hiyo ngumu. Kuna vitu viwili ambavyo nataka niangalie unithibitishie.
tunaangalia.
Watacheza na barakoa
Hapana, barakoa watavaa ambao wanakaa kwenye bench.
kwenye benchi. Haya, kitu kingine, zile sabu tano zipo leo.
Hebu tano zipo.
Kuanzia leo sabu tano zipo. Kwa hiyo itakuwa ni mabadiliko makubwa sana katika kanuni za baadhi ya wachezaji, na bila shaka una hamu ligi ya Tanzania nayo irudi. Tuone kama tunaweza tukatumia mfumo huu wa kwanza sabu tano, alafu pili kutotema mate, alafu tatu wachezaji wetu tuone wamekaa wale wa bench kama wanavyosema wamekaa na barakoa zao.
Barakoa zao, ya.
Alafu nne niliona kwa mfano jana Real Madrid wanavyofanya mazoezi, ule mpangilio wa kukaa hata gym pale gym, ule mpangilio wa kukaa ni kama umbali, tena mimi na wewe ni karibu hapa, ni umbali na umbali kweli, yani kama kuna mtu yuko katikati pale afu mwingine yuko kwa kambili pale. Kwa hiyo tuone vitu hivyo viko applicable, vinatumika katika upande wetu wa huku.
Na huku unajua shida ni, yani kitu kizuri ni kwamba kila federation Kwa kushirikiana na serikali na wataalamu wa afya wa hiyo nchi husika, inatakiwa ichukue tahadhari pia kwa kuzingatia mazingira ambayo wako nayo. Yaani hatuwezi kutazama measurement ambazo wanafanya Bundesliga au wanafanya La Liga tukaziingiza kwetu kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo.
Ulaya.
Kwa hiyo lazima tutafute njia sahihi ambazo zitaendana na mazingira yetu. Tunazungumzia gym, umetoa mfano wa namna Real Madrid walivyokuwa na train, ile ni gym yao ya club, kwa hiyo ina nafasi kubwa. Lakini Tanzania tunaona mara nyingi wachezaji wanakwenda kwenye gym za kulipia. Teams na viongozi wanalipia huko.
Kwa hawana wigo huo wa kucheza kukaa mbalimbali.
Itakuwa changamoto, yani kwenda kwenye gym ya kulipia ukasogeza vifaa, kimoja ikae hapa, kingine ikae kule, na eneo pia tunafahamu ni madogo ya gym, sio makubwa sana kama ambavyo ile ya Real Madrid ilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri tutatafuta njia ambazo sisi zinaingia kwenye mazingira yetu na jinsi gani tukalinda wachezaji wetu.
Walau katika wiki hizi mara baada ya kuanza kurejea kwa ligi, walau tunaanza kuona pia hata magazeti yakiwa yamechangamka katika stori tofauti tofauti. Lakini kitu kingine ili tunaweka pembeni kidogo, kitu kingine katika magazeti yote ambayo yameripoti, tunaona katika gazeti la Mwana Sports kwa hapa nyumbani wakisema TAKUKURU yashukia vigogo. Hiyo ikiwa ni mara baada ya jana mkurugenzi wa TAKUKURU kuzungumzia masuala mengi ya kimichezo, hasa kufanyia uchunguzi shughuli nyingi za kimichezo hapa nchini hususan katika maeneo tofauti tofauti, na pia akagusia pia kwanza tayari wameshaanza uchunguzi kuweza kufahamu fedha zote ambazo zimekuwa zikitumika vipi katika masuala ya kimichezo. Hali kadhalika pia amezungumzia kuhusiana na mashabiki kutokuwa na hulka ya kushirikiana na TAKUKURU, mashabiki ama watu kwa wale ambao wanahisi kwamba wamefanya makosa, mfano kusema kwamba mwamuzi amekula rushwa katika nani. Unajua katika haya mambo kuna vigezo vinatakiwa vifuatwe, kwa maana kwamba ukienda pale TAKUKURU kwa mfano wanaweza kuambia haya mtu gani, maswali kadhaa, ujue hayo maswali ambayo watawawezesha wao wenyewe kuweza kufanya utafiti wao na uchunguzi wao na hatimaye kuweza kumshika mtu. Kwa mfano jana amezungumzia kwamba watu wanasema mwamuzi wa mechi fulani amekula rushwa. Amekula rushwa vipi? Au ni wewe na matamanio yako kwa sababu timu yako imefungwa, alafu unaanza kusema mwamuzi amekula rushwa.
Sasa
Hiyo moja.
Filipo, ngoja kwanza.
Pili,
Wewe mbona kuna maneno umeongeza hapo?
ya
Yeye amesema ukiwa unajua hiyo taarifa kama mwamuzi amekula rushwa au kuna vitendo vya sheria vya rushwa, nenda katoe taarifa. Sasa wewe unatuambia kwamba kuna vigezo vya maswali. Wewe ushaenda ukavijua? Wewe unatutisha.
Sasa
Wao sisi tupeleke pale, wao watatugea taarifa, yani procedure watatugea.
itafika kwa unamsingizia. Kwa hiyo unataka kunusa kwanza
Sisi tupeleke taarifa, bwana mimi nina mashaka kwenye hii mechi Kambili ame
ili uwe na uhakika kabisa. Naamini kabisa kuna maswali lazima utaulizwa ambayo maanake unajua kuna hivi vitu mimi na wewe na chuki, wewe mwamuzi au mwamuzi na mwamuzi ana chuki, wataenda kushtakiana kule ili mwenzake amharibie mwenzake. Kwa hiyo kuna lazima kitu kitakuwepo, sawa, mbali na hiyo harufu itakuwepo, lakini katika miongoni mwa uchunguzi watakaofanya uchunguzi ni pamoja na hilo swala la kuweza kuchunguza wewe kukuuliza hayo maswali ambayo utatoa taarifa. Umepata hiyo? Au unasemaje Kambili?
Mimi nachokiona hapo ni dhana. Yaani tumekuwa na dhana kwamba katika mchezo ukienda, mimi na timu yangu inacheza, nikiona watu yani sielewelewi, yani offside sijaelewa, beki wangu kalikuwa mzembe tu kuvunja mtego. Najumlisha matukio yakizidi matatu nasema hamna, umamuzi sio. Kwa sababu timu ile ile kuna sehemu ikienda ikishinda hichi kitu kinakuwa hakipo. Lakini dhana ya rushwa sana sana ni mpaka mtu uwe na vithibitisho vyote kama kweli mtu alifanya hichi kitu na imekuwa hivi imekuwa hivi. Nafikiri kitu kikubwa ndio hicho, na kama limefika sehemu yake tuziachie mamlaka.
Mbali na fedha ambazo kiukweli katika michezo kama wanafuatilia sawa, lakini mbali na fedha na hilo la waamuzi pia amezungumzia vitu vingi sana.
Yeah.
Kuna mpaka rushwa ya mapenzi ambayo hata katika michezo ipo, kwa maana ya kwamba jinsia tofauti na waamuzi Wanavyoweza kujiengage kwamba mfano, natoa mfano, si kweli, natoa mfano kwamba inawezekana mwamuzi, inawezekana kocha ni jinsia ya kiume anafundisha wachezaji wa jinsia ya kike. Kwa namna moja ama nyingine, mwanadamu inawezekana kocha kampenda labda mchezaji, hawezi kumpanga katika labda kikosi chake kwa sababu wamegombana. Hii tunaweza tukaitafsiri kama rushwa, kama akiwa anapanga ni rushwa ya ngono.
Ni rushwa.
Na kwenye michezo rushwa ya ngono ipo katika maeneo tofauti tofauti, kama mtu akiamua kufuatilia, kwa maana kwamba kwenye michezo ya mwingiliano wa namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sisi tumekaa tofauti tofauti na wenzetu, hamna rushwa za ngono zipo kusema kweli katika michezo na inabidi ifike wakati tuweze kufanya hata na kautafiti hata sisi waandishi kuweza kufuatilia na kuweza kuibua kama anavyosema mkurugenzi. Unakuwa na source, ile source ukishapata ile source unaifanyia kazi hiyo source kuweza kupata nini ambacho kipo. Kwa hiyo jana alitamka vizuri sana kwamba rushwa za kila aina ikiwemo hiyo rushwa ya ngono.
Ni kitu kizuri kufanya hivyo kwa sababu lazima tuelewe kwamba rushwa sehemu nyingi sana zipo hivyo.
Sio kutoa hela tu.
Na rushwa huwa zinaanza na hisia. Kama katika michezo, kile ambacho unakiona, kama unazijua kanuni na vitu vingine vyote, yani mazingira yote unayafahamu. Ukiangalia kile ambacho kinaendelea, utaanza kuhoji vitu kama hivyo. Kuna rushwa, lakini pia mimi naamini katika uwezo binafsi wa mtu. Sababu kuna wakati mwamuzi anaweza kafanya kitu, wewe ukaamini kwamba huyu mtu kapokea rushwa, lakini ukiangalia nyuma yake ni mchezo tu umemshindwa. Na tumeona karibu kila siku watu wanapewa hizo adhabu kwamba huyu mwamuzi fulani amesimamishwa kwa sababu alishindwa kumudu mchezo. Kumudu mchezo ni namna, ni uwezo wako wa kuweza kutafsiri zile kanuni na kuziapply pale uwanjani ili ziweze kufanya kazi. Lakini sasa vitu vikizidi sana ndio hapo unapoonekana kwamba kuna shida ambayo wewe kama mwamuzi unashindwa kutoa uamuzi sahihi, ili hali ukijua kabisa kwamba hapa itakuwa nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri Philip wanachokiangalia wao zaidi ni hiki cha mtu kushindwa kuchukua uamuzi wakati huo huo wakiamini anao uwezo. Na ndio maana tumekuwa tukiona mara nyingi hawa watu wanasimamishwa kutokana na hivi na hivi na hivi, lakini kama mamlaka zimesema sasa hivi zitaingia kuchunguza kila aina ya rushwa katika soka letu. Mimi naona si kitu kibaya, ni kitu kizuri.
Okay, haya basi, hayo akiwa ndio yameweza
Lakini lazima tuangalie kwamba msingi hasa ni upi wa TAKUKURU kusema kwamba wanaingia kuchunguza hivi vitu. Wao wanachochunguza lazima tukiseme kwamba ni kitu gani ambacho kinachunguzwa ili watu wajue.
Kwenye issue ya rushwa nafikiri alikuwa anaelezea pale mkurugenzi kwamba hii tasnia ya football ya mpira wa miguu ni kama imekuwa imejiweka mbali na TAKUKURU. Ndio maana amesema kumekuwa kuna mnaandika sana, mnachambua sana haya mambo, lakini hamleti taarifa.
si ndio akina nyie.
Yaani mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa lakini hayapelekwi taarifa rasmi pale, kwa maana sababu bwana, hili jambo tuna wasiwasi kwamba kuna viashiria vya rushwa. Na ndio hapa nilikuwa namuuliza Philip kwa sababu ukiangalia si format yetu ya mpira, kwa mfano matukio kama haya, ziko zile kamati za ambazo zimewekwa na TFF, kamati za sheria pale, kamati za nini, ndio mara nyingi watu wamekuwa wakisema kama kimbilio, tokea jambo lolote huku linapelekwa pale. Kumbe sasa mkurugenzi ametufungua zaidi kwamba hatutakiwi kuishia pale. Kama mnaona kwamba kuna matukio ambayo yana viashiria vya rushwa, basi iko milango mingine ya taasisi ile kusaidia, kwa sababu mwisho wa siku TAKUKURU inakuja kusaidia huo uchunguzi na kuweza kuthibitika kwamba kweli kuna viashiria vya rushwa hapo au hakuna. Kwa hiyo jukumu letu sasa hivi ni kuchukua alichokisema mkurugenzi na kuangalia namna gani tunaweza kushirikisha na zile kamati ambazo TFF wanazo ili kupeleka katika taasisi kubwa ya uchunguzi. Naamini inaweza, sababu tuwe tu wa kweli, tunasikia kesi nyingi sana ambazo zinapelekwa pale na pengine hatujuagi mwisho wake ni nini. Tunasikia tu mtu fulani amepelekwa labda kamati ya maadili, amepelekwa kamati gani, lakini hatujui mwisho wa siku nini huwa kinachukuliwa. Kwa hiyo kwa mkurugenzi kuikaribisha sasa sekta ya michezo kufanya kazi na TAKUKURU hasa katika masuala haya ya rushwa, nafikiri ni kitu kizuri, kwa maana tunapata mwanga. Hakuna kitu ambacho hata hii shirikisho la soka duniani linapiga vita Ni masuala ya rushwa kwenye mpira wa miguu.
Ya rushwa kweli.
Yanarudisha nyuma sana maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kama TAKUKURU inatuasa tuingie, basi na sisi tusisite, twende. Ndio maana nakwambia Philip, kitakachofanywa na TAKUKURU ni kazi yao uchunguzi. Sisi jukumu letu ni kupeleka hizo hayo malalamiko. Kwa hiyo mimi nikihisi bwana Kambili, mechi yetu umechezesha sielewi elewi, nitajitahidi kukusanya taarifa zangu, alafu TAKUKURU wataniambia kwamba haya yalikuwa makosa ya kiuamuzi kawaida au kuna namna yote ambayo ulishiriki kupewa mlungula kuja kuihujumu timu yangu.
Si ndio hapo sasa, ndio hiyo hicho kitu ambacho ukishapeleka kwamba umenusa, si ndio?
Kwa hiyo
Sasa hicho kitu kinachofuata unawapa hayo material hayo.
sasa
TAKUKURU kazi yao ndo kuchunguza, mimi kazi yangu kuripoti.
Kamwe
Ndio lazima tukwambie
mfumo sahihi ni upi?
bwana Ali vipi
Kwamba mechi imechezwa imeshamalizika, mimi sijaridhika, sinapaswa niandike malalamiko yangu kwa TFF, alafu wao sasa wataangalia vile ambavyo vya kwao, kama wakiona kuna wewe sasa umetuhumu kuhusu rushwa, ndo wanafaili kwa TAKUKURU. Nafikiri hiyo ndio njia sahihi. Lakini sasa kusema kila mtu sasa katika mpira tu twende kule twende kule, tutajazia vitu vingine ambavyo
Almanga akasema tuko namna nzuri ya kushirikisha zile kamati za TFF ambazo zimepewa jukumu hilo na TAKUKURU wenyewe. Papatikane linki tu nzuri kwa malalamiko yakija, basi haya TAKUKURU yanachukua na kuyafanyia kazi, kwa sababu ndio jukumu lao kuchunguza.
ya ni kweli. Mimi nafikiri ni uamuzi mzuri kwa afya ya soka letu
Soka pamoja na michezo kiujumla.
yote, ya ni kweli kabisa.
Na kwa kuhitimisha hilo ni kwamba nafikiri inatakiwa awareness kwamba elimu kwa wananchi ili waweze kuwa wananchi zaidi kuhusiana na masuala ya rushwa na aina ya rushwa. Unajua rushwa na aina ya rushwa, rushwa ambayo inafahamika ni ile ya fedha, kutoa na kupokea. Na TAKUKURU imeainisha kwamba rushwa ziko za aina nyingi. Kwa mantikio basi, mwananchi akielimishwa, akifahamu vizuri kupitia na vyombo vya habari kama hivi na taasisi kubwa na nzuri ya TAKUKURU, watu hawataogopa. Unajua kuna wengine wanaogopa kwenda, ukiambia bwana TAKUKURU inakuita, unashikwa na uoga, lakini ni marafiki tu na mnaweza kuzungumza na afu wakati mwingine sio unakwenda TAKUKURU kwa ajili ya mashtaka, ni unaenda tu unaweza kusalimia
Kusalimia. Huo si mtama huo?
Nimekuja kukusalimia mkurugenzi. Mkurugenzi, nimekuja kukusalimia leo hii.
Ya ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu ya ni kweli.
Kwa hiyo sasa sio kuogopa, yani ni taasisi ya, unajua tunashindwa kusema kwamba ni taasisi ya wananchi.
Uzuri.
Yani wananchi wanaweza kwenda kama ilivyo kwamba polisi watu wanaogopa, lakini polisi ni sehemu ambayo mtu unaenda kutafuta haki yako. Kwa hiyo hizo zote ni taasisi ambazo zinamwezesha mwananchi aweze kukaa kwa amani, na ndio
Sasa
Mimi huwa napita nasalimia kwa jamani mpo?
inaitwa nchi.
Kambili akamesha issue ya polisi Tanzania jezi zao jua wanauza vituoni.
Afu naenda.
Timu ya polisi Tanzania jezi
Sasa unaona sasa
Kituoni kabisa.
zao ziko vituoni. Kwa hiyo unatakiwa ufike pale kaunta unawasalimia, bana mimi naitwa fulani fulani, ngoja kuchukua jezi hapa.
yani kwa picha ya kawaida utaonekana kwanza vipi? Haya, afu utaonekana kweli umejifunza na unafahamu kwamba polisi sio sehemu ya kupakimbia.
Sasa watu wanasema inawezekana ukawa mtama huo. Mtu umeenda tu
Mtama.
No.
pale.
Ni utamaduni unajua eh? Ni utamaduni unajua.
Haya, yani utamaduni.
Yaani ni utamaduni kwamba na pia ni kazi yetu kwamba elimu iwafikie watu. Ile ni sehemu salama kwako. Hivyo je, kumuona mtu kamkwapua mtu hivi afa anakimbizwa kimya kimya, huyo mtu mara nyingi wanakimbilia polisi. Au mbona anakimbiza kimya kimya?
Ndio hiyo
Sababu kwake ni sehemu salama. Kwa hiyo hii ni sehemu salama kwa mtu yeyote yule.
Sasa usalama huo mpaka uje mpaka ukwapue. Huyo ameenda kutafuta nafuu. Yaani huwezi kuwa umeiba alafu ukimbilie polisi useme ni sehemu salama.
Kutafuta nafuu. Lakini watu sasa wanatakiwa kujua kwamba
Sehemu yaani tunazungumza usalama hapa ni kwamba
unafaa kuepuka kifo.
yeah.
huyu kuna kitu anakiepuka. Yaani tunachozungumza hapa Kambili.
Lakini sema hiyo ya polisi Tanzania hiyo nayo kwa issue ya marketing kidogo haina walaki, ni nzuri, lakini inabidi kidogo wajitanue sababu na sehemu zingine ambazo ziko huru zaidi.
Yaani ukienda kituo chochote cha polisi
Yaani watu wamezoea zaidi.
Kituo cha polisi na
unakuta jezi. Unakuta jezi.
agent mawakala wakubwa ni wa makamanda wa mikoa, wale ndo maagent wa mikoa. Kwa hiyo PC wa pale ndo anakuwa ndo anachukua mzigo wa jezi. Alafu yeye ana supply kwenye vituo sasa.
Kwa hiyo mwananchi ambaye ni shabiki wa Polisi Tanzania na timu yetu nafahamu inalinda amani. Kwa hiyo unakwenda kituoni, unajitambulisha vizuri, unaweka pale kama ni shilingi 20,000 yako, wanakupatia mzigo wako.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kama tunadhani ile elimu ndio tunajaribu kuiunganisha hapo, watu wafahamu Polisi Tanzania ni timu yao.
Awareness.
Mimi nimependa ubunifu wao.
Bunifu eh?
Maana yake ni nini? Kwamba lazima sasa au yani iko hivyo ifahamike kwamba polisi si sehemu ile ya kama watu jinsi wanavyofikiria. Ile ni ofisi ya watu na watu wapo kumhudumia mwananchi. Kwa hiyo sio unaogopa kwenda pale, pale nenda. Tena kama unaishi jirani na hapo, pita pale, jamani salama, jamani hamjambo hapo, mmelalaje hivyo, mmeamkaje, hali zenu zikoje? Ni hivyo kama unavyopita kwenye ofisi nyingine, lazima ujue hali ipo vipi. Yaani ni mimi ni marafiki zangu kwa kweli, sio siri. Mpaka njiani nikikutana nao nawasalimia, bwana salama, huyo napita zangu.
Polisi eh?
Mimi nafikiri tutamshauri pia mkurugenzi wa TAKUKURU tuanzishe timu ya soka ili tuwe karibu na wananchi.
Ya TAKUKURU. Ewa timu ya TAKUKURU.
Mimi mshabiki, ni mshabiki. Hizi timu zenu kubwa hizo
Ewa kama ndo refa ukipangwa hiyo mechi ya TAKUKURU na Yanga.
Inabidi ubalance. Kwa sababu utakuwa ni aina hautakwenda mbali, ni hapo hapo tu.
Itakuwa nzuri sana.
Hawana shida. Yaani wewe kama ni goli tumefungwa eti la offside.
Mkurugenzi.
Wewe hauna shida, yani hauna shida ya kuhangaika.
Mwambia tu tukimaliza mechi
Mkurugenzi Mbungo,
Kimaliza hiyo mechi tuandikie maelezo.
tunapanda basi moja.
tuanzishie timu ya soka ya TAKUKURU. Nafikiri ametusikia mkurugenzi. Anyway, sawa, haya akiwa ni mapitio tukiwa tumehitimisha huu mjadala wa TAKUKURU na michezo kwa ujumla, lakini tuangalie swala la usajili. Swala la usajili pia limeshika kasi katika magazeti. Tunaona katika gazeti ya Mwana Sports kali nne za usajili Yanga, tutapitia hapo. Alafu kuna wakali sita njia nyeupe Yanga, yumo kiungo Simba Juko naye atajwa.
Champion hapa.
Juko anakuja Yanga,
Tubidi tusome hiyo story hapa.
itabidi tuisome hiyo. Juko, hivi ndivyo Simba wanavyosuka ukuta, gazeti la Bingwa likiwa limeandika hivyo na mengine na huko.
Champion hapa wana kazi imeisha. Bosi GSM, majembe haya, mali ya Yanga.
Huyo Makambo anakuja kweli Yanga?
Nafikiri Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumzwa sana na vyombo vya habari katika dirisha hili, na anazungumzwa sana kwa sababu ya ubora ambao alionyesha akiwa na Costa Yanga, na mwenyewe of course unamsikia hata akiwa anahojiwa na baadhi ya waandishi, anaonyesha kuna dalili za yeye kutaka kurudi, kwa sababu kinachozuia sasa hivi au hii process ambayo inakwamisha ni dau ambalo anaitaka Horoya kumuuza Makambo, ila Makambo yuko willing kurudi.
Hivi mimi kuna kitu kimoja nakiona hapo kwa Yanga.
Shilingi ngapi?
Kama Makambo na Sarpong wanakuja, siko wazi kabisa striker mmoja kati ya Ikpe au Molinga inabidi aondoke.
Kwa mujibu wa namna ambavyo magazeti Yikpe na Molinga anasema
Nani aondoke? Sasa si tumesikia kwamba wanamaliza mkataba au
Kwa sababu wao kwanza ni wageni unajua. Kwa hiyo mimi nafikiri waandishi wenzetu wanapoandika lazima kuwe kuna kitu kama hicho kwamba, lakini pamoja na yani msomaji anatakiwa kupata picha unajua.
ulinganifu,
Kwa sababu je, mtu mwingine anaweza kusema sasa hapa mtakoma. Tuna Makambo, tuna Sarpong, tuna
Yikpe na Molinga.
Ikpe, tuna Molinga. Kazi mnayo. Kumbe hajui, inabidi mmoja au wawili.
Mara ya mwisho nakumbuka, mara ya mwisho tulipozungumza hapa Philip iliyopita kwenye kurasa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi na mashindano na usajili ya klabu ya Yanga Dominic Albinus alisema kitu cha kwanza ambacho wanakifanya msimu huu ni kuhakikisha wanapunguza ukubwa wa squad. Wanataka squad iwe ndogo ili watengeneze competition nzuri. Hakuna haja ya kuwa na nafasi moja alafu ina wachezaji watatu mpaka wanne. Nafasi moja ina watu wawili.
kitu ambacho kinawaathiri Azam. Hicho kitu kinawaathiri Azam FC.
Kwa maana ya kuwa na squad ndogo.
Watch kubwa. Kwa maana kwamba katika nafasi labda ya kiungo unaweza kuwa na wachezaji sita, ama beki una wachezaji sita, mshambuliaji sita, umeona?
Yes. Sita. Yes, no, hiyo ndio ilikuwa pia plani yao ya kwamba wapunguze ukubwa wa squad, wabakie na wachezaji at least 25.
Ukipunguza ukubwa wa squad unapunguza na idadi ya wachezaji wa kigeni.
Wanakuwa tutachagua sasa. Maana yake nafasi 10, kwa meza mkawa mna 10 wa kigeni, mna 15 wa nyumbani, depend na position ambazo mnazihitaji.
Sasa hivi wako 30
Wako 30. Sasa kuna watu pale unaona mtu amesajiliwa hajacheza hata mchezo hata mmoja. Kwa hiyo hata kwa mchezaji sio afya kwa kipaji chake. Kwa hiyo kama watabaki na wachezaji 25 kama alivyosema, means huwezi kuona nafasi ya striker ikiwa na foreigners wanne.
pia na hata zile timu za
Yaani mastriker wa kulipwa wanne. Sidhani kama inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo kama watafanikiwa kumpata Makambo na Sapong pia kwa wakati mmoja, nafikiri utakuwa mwisho wa Molinga na Ikpe. Obviously hawezi kuwa wanne kwenye nafasi ya ushambuliaji. Wakati huo kumbuke kuna mastreka wengine wazao wawili, Ditram Nchimbi na Tarik Sez.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kuwa na poli ya washambuliaji sita.
Hapa gazeti
Lakini kubana matumizi sikuendana na ubora.
Yes.
Kwa hiyo unabana matumizi
unabana matumizi kwa maana ya kwamba kupunguza nini?
Ili katika
ya kupunguza matumizi katika timu huku mkitarajia kupata kitu bora. Kwa hiyo ina maana inabidi udrop wachezaji ambao unawalipa zaidi, umpate ambaye unamlipa kiasi lakini ana performance nzuri.
hapana, unaweza ukawa unamlipa vizuri mmoja ukapunguza unaowalipa kidogo watatu.
Ya watatu.
Kwa hiyo unaweza ukampata kwa mfano ukampata Makambo ambaye utamlipa mshahara milioni 10, ukapunguza wachezaji watatu ambao unalipa milioni tatu tatu ambao walikuwa hawana kazi ya kufanya. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo umebalance squad yako, lakini umebalance kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa sababu ile hela ulikuwa unaigawa kwa wachezaji wengi.
Kwa maana kwamba kwa mfano kama ulikuwa unalipa milioni 3 kwa wachezaji hao watatu ili umpate Makambo mwenye milioni 10, ina maana hapa ni milioni 9. Ukijumlisha na labda mavibali ya kazi labda tuseme milioni 2. Katika hilo milioni 2 na milioni 9 tuseme kwa mmoja ni milioni 2, milioni 6, milioni 15. Kwa hiyo milioni 15 hii ukawa unayo, ukamlipa Makambo milioni 10, ukamlipa na kibali milioni 12, ukawa umesave milioni 3.
Tatu, ya.
Si ndio?
Yeah.
Na ubora pia ukawa umeupata.
Na ubora ukiwa umepata kikosi kidogo, wachezaji watatu umeondokana nao wa malipo.
Lakini ndoto za wanayanga wengi sana ni Makambo yule ambaye aliondoka. Yaani pale ambapo aliishia.
Unajua nini? Unajua nini? Tunatofautiana kiligi. Inawezekana Makambo, mbona cheka hali?
Wewe unataka kusemaje?
Inawezekana Makambovich ambaye hilo jina ndo kalipata hapa, Makambovich ni Makambovich wa ligi ya Tanzania.
Makambo Beach, yeah.
Ali, umenielewa?
Kuelewa.
Kaka Kambili hujanielewa?
Mimi nimekuelewa, lakini tuweke kitu ambacho kipo wazi kwa sababu shauku ya mashabiki wengi sana wa Yanga wanadhani Makambo ana kitu ambacho wao wanakihitaji kwa hivi sasa, wakiamini kwamba wakati anaondoka uwezo wake utakuwa ni yule, lakini je, kule alipokuwa
Nyumbani umenielewa? Ndio hicho ndio nasema katika ligi
Sasa sijui kama umeelewa vizuri, hebu rudia bwana.
tumejiridhisha?
Hebu rudia.
Ndio hivyo kwamba Philip yeye anachokimaanisha ni kwamba ligi yetu sisi kwa Makambo akija ataperform tu no matter.
Makambovich wa ligi yetu. Na ndio hiyo. Kwa hiyo sasa wakali sita ambao gazeti la Bingwa imeandika, acha porojo bwana.
Yeah.
Wakali sita. Yanga wamepokea maombi ya wachezaji wengi wanaohitaji kuchezea klabu hiyo. Ina maana wameomba, akiwemo beki wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Uganda The Cranes, Juuko Murshid. Murshid alikuwa katika mipango ya muda mrefu ya kusajiliwa na Yanga kabla ya msimu uliopita kuondoka Msimbazi, lakini alishindwa kupata kutokana na sababu mbalimbali ndani ya klabu hiyo. Hiyo moja ya Makambo, hiyo ya Juuko Makambo kanikaa mdomoni. Mwingine wanaotajwa kusaka namba katika kikosi kijacho cha kocha Mbelgiji wa Yanga, huyo ni washambuliaji wa timu hiyo Hamisi Tambwe. Nimeweka hiyo Hamisi Tambwe, nimebold hiyo Hamisi Tambwe.
Naye katuma maombi eh?
Hamisi Tambwe na anajifua, mimi namfollow kwenye Instagram.
Na alishasema anataka kumalizia soka Yanga.
Ajifua.
Anajifua kweli kweli.
Jifua.
Ashasema. Haya, mwingine hapo sasa, hapo ndo hivyo tena. Raia huyo mwingine ni Hamisi Kiiza. Naye ashasema, tulishaongea naye kwamba Simba na Yanga, ashacheza timu zote mbili.
Kwa
Simba na Yanga, ungependa kurudi katika timu gani? Akajidai kusema kwamba Yanga.
Akajidai kusema tena.
Yanga. Yani katika maisha aloishi. Kwa hapa naona hapa Hamisi Kiiza, umenielewa Umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Na nyumbani umenielewa. Mwingine, kumbuka statement ya kwanza huku Yanga wamepokea maombi ya wachezaji wengi wanahitaji kucheza klabu hiyo. Wamepokea Yanga. Sio kama Yanga ndio imewafuata.
Hivi haya maombi wanamtumia kocha au nani?
Bado kwanza nani Kambili, ngoja. Ngoja kwanza. Kiungo wa Simba Saidi Ndemla.
Naye katuma maombi.
Kutokana na hapa alivyoandika, Yanga wamepokea maombi ya wachezaji wengi wanahitaji kucheza klabu hiyo, akiwemo sasa sijui maombi hayo ni mashabiki ama wachezaji wenyewe, akiwemo Juuko Murshid yupo, Amissi Tambwe, kiungo Saidi Ndemla.
Saidi Ndemla.
Hivi Ndemla ndo kaambiwa bye bye Simba?
Hapana, bado haijatoka taarifa rasmi kwamba inazungumzwa kwamba inaweza ikawa msimu wake wa mwisho Simba, lakini Simba bado hajatoa official announcement yoyote kwamba hawa ndio wachezaji ambao tunawa release mwisho wa msimu.
Hiyo ni ya kwenye mitandao eh?
Kwa hiyo Ndemla, unajua hii kama tunafuatilia kama msimu wa 5 huu mfululizo, stori zake za Simba Yanga Simba Yanga, hiyo story inarudi kila msimu unapoisha. Ndemla huwa anahusishwa na kwenda Yanga. Lakini bahati
Ndemla ifanyaga majaribio sijui wapi, ni
Sweden
Sweden.
Sweden na nani eh? Ni Sweden tu.
ni Sweden peke yake. Maana Sweden mara mbili.
Yani Sweden.
Ameenda Sweden mara mbili akawa anarudi, anaambiwa kwamba tutarudi msimu ujao. Bahati mbaya labda ile timu nayo ikawa imeshuka daraja, kwa hiyo ana hiyo bahati ya kwenda kufanya jaribio Sweden, lakini bado hajafanikiwa kupata timu. Nachokiona kwa Saidi Ndemla, pengine huu ukawa wakati sahihi zaidi kwake kuondoka Simba, pengine katika karia yake yote ambayo amekuwa nayo. Of course ukiangalia umri wake ni miaka 24. Pengine huu ukawa umri sahihi zaidi wa Saidi kuondoka Simba, kwa maana ndio muda ambao anatakiwa aende akacheze. Miaka 23 ndio miaka ya mwisho wa kusema huyu mchezaji anaitwa chipukizi. Miaka 24 unaanza kutazama kama matured player. Kwa hiyo huenda ukawa ni wakati sahihi za Saidi wa Saidi kuondoka Simba. Lakini sioni kama ni wakati sahihi sasa wa Yanga kumchukua Saidi Ndemla, au pia sioni kama ni wakati sahihi wa Saidi kutoka Simba kwenda Yanga.
Wewe unadhani anaenda timu, kwa mfano katika timu za VPL acheze timu gani kwa mfano
Mimi nachokipenda,
ukimweka ili aweze kusettle na kuweza kurudi katika track?
Moja katika hoja kubwa ambayo watu wanaisema kwa Saidi sasa hivi haihusishi fedha, inahusisha dakika za kutosha za kucheza.
Sawa,
Tafuta sehemu ucheze. Kwa hiyo
kwenye timu hizi ndogo katika VPL hakuna timu ndogo, lakini kuna madaraja eh?
vipi, hamna timu ndogo bwana.
5 bora, 10 bora na the rest. Umeona kuna timu pale ukiangalia katika msimamo never miss eh? Ukianzia pale 3 bora zinapishana tu pale, au 5 bora zipo pale, hatuwezi kubisha. Kwa hiyo na Mvaru acheze katika, tuweke basi katika madaraja hayo, abaki hapa katika daraja la juu la 5 bora, ama kuanzia 6 bora kwenda 10 bora, ama kuanzia 10 bora kwenda 15 bora na kuendelea huko chini. Unamwona wapi? Katikati
Timu zote 18 anaweza kucheza kasoro Yanga. Yaani Yanga sidhani kama ana hiyo nafasi kwa sababu kubwa mbili. Yanga sasa hivi iko na pressure kubwa sana. Yaani iko na pressure kubwa sana ya kurudi mafanikio ambayo ilikuwa nayo. Of course wamepita misimu karibia mitatu hapa wana struggle kurudi katika ule ubora wao. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanahitaji mchezaji ambaye kwanza wanamsajili mchezaji ambaye wamemuona akiwa ana perform ili aje kuingia kwenye timu awape matokeo.
hivi. Situongee na Nugas basi atuambie hawa
Yes, kama yes. Producer wetu atafutie Nugazi bwana tuzungumze naye.
Nugas tuweze kufahamu hawa wachezaji ni hitaji la kocha, kama swali la Kambili, hitaji la kocha ama ni hitaji la mashabiki ama ni hitaji la uongozi wa Yanga ama ni hitaji la nani?
mimi nikibaki hapo kwa Bwana Saidi,
Saidi Ndemla.
yeah, ni mchezaji ambaye ni mzuri na kwa taifa ni mtu ambaye tunategemea aje kutusaidia zaidi. Kama alivyosema kwamba ni wakati wake sawa wa kuondoka labda Simba kutokana na ile kuto kupata nafasi mara nyingi, lakini lazima tuwe na vitu viwili vya kuzingatia zaidi. Anaondoka Simba anakwenda wapi? Na je, maisha yake ndani ya Simba yapo vipi? Sisi tunazungumza nje, unajua eh? Na tunaona tu ile achezi labda siku hii anakaa benchi, siku hii achezi, Lakini huwezi jua mazungumzo yake yeye na kocha yanaenda vipi, au kocha mpango wake ipo vipi. Hawa wachezaji wapo miaka na miaka. Kama unamkuta mtu yuko sehemu atumiki kwenye kikosi mara nyingi sana, lakini ni muhimu katika timu. Na kama ulivyosema kwamba hata kama anaondoka si vizuri sana kwenda Yanga. Wachezaji wengi sana wamewahi kupita Simba, waliwika wakasajiliwa na Simba, lakini wanafika pale Simba hivi au Yanga niseme, lakini wanafika pale mazingira yanakuwa tofauti, aidha wanaomba kuondoka au timu tu inaamua kuwatoa. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachokiona mimi ni yeye mwenyewe sasa kujitafakari na kuangalia na meneja wake sehemu potential kwake kwenda ni wapi. Kwa mimi kama unavyosema, sehemu nzuri sana ni kwenda nje kujaribu changamoto nyingine, kwa sababu tayari tunaona uwezo upo, lakini kutokana na watu ambao anakutana nao pengine kuna huo ugumu nje ya nchi.
Nje, yani nje ya nchi.
Yeah. Nje tu ya nchi, sio nje ya Afrika, nje ya nchi. Anaweza kwenda South Africa akaanzia pale akaenda nchi nyingine, safari ikawa hivyo. Hata Kongo Samatta ameondoka kwa njia kama hizo, kwamba sio lazima uende moja kwa moja tu, la no.
Kambili
Angalia challenge nyingine. Lakini sasa ndo inakuja pale kwa mchezaji mwenyewe kujiamini. Mimi sipendi kumuingilia sana, lakini yeye mwisho wa siku anaamua maisha yake yako vipi. Kama Simba ni pazuri, aendelee kubaki, apambane, arudi katika nafasi, kwa sababu katika timu ya taifa tunamhitaji. Ni vijana ambao wanaweza kusaidia sana timu ya taifa. Kisa ndo kama hivyo unavyoona. Na amesha kuandika mwenyewe kwamba mimi naona mara huyu anasema hivi, anasema hivi, niacheni na maisha yangu, kwa sababu watu wengi washaondoka Simba na kweli wakapotea kutokana na pressure kama hii. Kwa hiyo yupo kwenye kipindi fulani kigumu sana, lakini mwisho wa siku tumwachie na yeye aweze kuamua. Kwa umri wake anaweza kuamua kitu ambacho kinamsaidia yeye na maisha yake.
Kani
Maana pressure imeshakuwa kubwa sana, unajua ya kuhusu kuondoka, anaondoka, anaenda wapi, kufanya nini?
Kambili umetoa mfano wa Samatta hapo.
Yes.
Samatta kwenda Kongo, alifanya kazi kwenda TP Mazembe.
Na wakamuona.
Yes, alifanya kazi. Yaani hakwenda kama haya maombi ambayo Philip anayatafuta hapa kwamba unatuma tu kwamba mimi ni Elias Kambili nataka kuja kuchezea hapo Mamelodi.
Naomba kazi.
Au naomba kucheza Mamelodi. Kuna kazi inabidi uifanye. Hiyo level ya South Africa ni level ambayo amekwenda Jonas Mkude akiwa kwenye piki yake na akarudi.
Hivi Mkude si nimesikia Mkude TP Mazembe eti?
Sio unaelewa? Inaandikwa hivyo pia. Inaandikwa hivyo kwamba anatakiwa. Kwa hiyo Saidi kucheza nje, labda sababu maisha wakati mwingine yameumbwa na bahati. Labda kama anaweza kutokea agent mzuri ambaye ana ushawishi mzuri na hizo timu za nje akaweza kumpeleka, lakini siamini, yani kuna asilimia ndogo sana ya mchezaji ambaye anacheza 10% ya msimu akapata signing ya ligi kama ya South Africa.
Au tujiulize kwa nini Ndemla? Kuna wachezaji wangapi Simba? Kwa nini tusizungumzie Kennedy Juma?
Ni Ndemla kwa sababu watu wanaona potential yake. Unajua career ya Ndemla miaka 24 sasa hivi.
Ana umri gani yule?
Career ya Ndemla ina some moments. Yani Ndemla career yake ya Simba kuna moments unakumbuka. Hakuna
Ni mchezaji ambaye tunamkumbuka kwa matukio. Alipiga shuti fulani ligonga mwamba likarudi.
yes, yani unakumbuka tukio fulani, haukumbuki.
Yeah.
Yani kwa mfano sasa hivi tunataka tumzungumzie hapa let's say Jonas Mkude. Yani una documentary ya kutosha kumuelezea Mkude. Lakini Ndemla kuna tukio unakumbuka aliingia mechi na Yanga 3-3 ile akafanya kazi kubwa ikaisha. Alafu baada ya hapo story inakuwa imeisha. Unakuja kukumbuka labda alipiga shoot mechi na KMC. Kwa hiyo tunataka Ndemla apate dakika za kutosha kwa sababu ndio kilio kikubwa. Unajua Simba wamepita makocha zaidi ya 7 8 na wanamweka Ndemla bench. Lakini mashabiki bado hawajaamini kwamba hawa makocha wote hawa
Unaposema mashabiki waongeze na viongozi sasa.
na viongozi, yes, na viongozi hawaamini kwamba makocha wanavyomtazama Ndemla ndivyo Ndemla alivyo.
Ehe.
Wao wanaamini Ndemla deserve nafasi. Ndio maana ikifika wakati wa usajili unasikia jina lake linakuja juu. Hata Simba pia wana fight kumbakisha, though huwa aga hachezi. Kwa hiyo kuna kitu mashabiki wanakiamini kwa Saidi ambacho bahati mbaya walimu huwa hawakioni, lakini mashabiki na viongozi huwa wanakiona kwa Saidi. Sasa huu ndo wakati ambako Saidi anatakiwa atafute sehemu kwenda kuprove kwa makocha kwamba mlichokuwa mnakiona kwangu kwenye kiwanja cha mazoezi sio kile. Huyu ndio Saidi halisi ambaye mashabiki wanajua. Kwa hiyo lazima atoke Simba. Yaani hiyo kwa sababu Simba competition ya namba toka kipindi hicho Simba inafanya transformation ya kuja kwa timu ambayo iko sasa hivi.
Saidi alikuwa ana struggle kupata namba, anapata changamoto kuingia kwenye hiyo timu ambayo ilikuwa inajitengeneza. Sasa hivi Simba imefika katika ile level ambayo unasema inaweza compete hata katika michuano ya kimataifa, ukaweka kahawa mezani, ukaangalia mechi ya Simba na Al Ahly ukiwa unategemea lolote lile. Si unaelewa eh? Kwa imefika katika level hiyo. Sasa kuna level Simba ilipitia kutransform kufika hapo. Katika hiyo transformation pia Saidi alikuwa ana struggle kupata namba. Kwa hiyo ilipofikia sasa hivi ambako focus ni ya, unasikia labda mchezaji wa kimataifa ambaye ni nahodha wa Zambia, unasikia huyu mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Msumbiji, unasikia labda huyu ni Deo Kanda ambaye anacheza TP Mazembe. Hiyo level ya wachezaji inaanza kuja, means kupata namba itakuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo it's better akatafuta timu.
Hivi Ali
Kwa mfano kuna timu angalia career ya Hassan Dilunga baada ya changamoto zile za kukosa nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Kakosa nafasi sababu mchezaji mbaya. Competition ilikuwa kubwa mno.
ilikuwa kubwa mno.
Yaani kipindi kile ana compete namba na kina Haruna ambaye ndio yuko peak, yani Haruna kijana yule ambaye anautaka mpira kweli kweli. Kwa hiyo competition ikiwa kubwa na hawa wachezaji wetu ambao katika umri huu wa miaka 23, 22 wanatakiwa wapate, wanasema room ya kudevelop viwango vyao, wanakosa.
Exploit.
Kwa hiyo sasa hii anataka atafute timu ambayo at least itampa muda wa kucheza. Kama Dilunga alivyopata akiwa na Mtibwa. Alipata room ya kutosha kucheza, kuzoea pitch, kuzoea mpira.
Sasa umesema kitu kimoja kwamba aondoke Simba lakini si kwa kwenda Yanga.
Sasa Yanga na Simba kwa msimu huu tofauti yao ni haya majina tu. Yaani huyu ni Yanga au ni Simba, lakini tabia za Simba ziko pia na Yanga. Competition ambayo Yanga wanakwenda nayo sasa hivi, competition ambayo wanayo. Kwa mfano, achilia mbali viungo ambao wanacheza na Papi, yani ukiambia utaje midfielder wa Yanga ambao wanacheza msimu huu. Papi unamtaja, Faisal Salim unamtaja, Haruna, labda na Balaa Mapinduzi. Lakini nje una Makame Abdulaziz, bonge moja la midfield. Nje una Mohamed Isa Mo Banka, bonge moja la midfield ambao pia wana struggle kuja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo level ya Mohamed Isa pengine inakaribiana na level ya Said Ndemla. Kwa hiyo tu kwa akili ya kawaida, kama Banka ana struggle kuingia kwenye timu hii ya Yanga, si unanielewa?
Lakini sasa yeah.
Kama Banka ana struggle kuingia kwenye timu ya Yanga, Said nakwenda kufanya nini?
Yeah.
Na wakati huo kumbuke kwenye magazeti majina ya midfielder unasikia Ali Niyonzima naye pia anatakiwa kwenda Yanga.
Anaomba.
Katika eneo ambalo wewe unafikiria kwenda, unasikia Yanga wana focus kumchukua midfielder mwingine wa kimataifa kucheza kwenye lile eneo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa changamoto kwake kupata nafasi. Kwa hiyo inawezekana akatoka Simba akaenda Yanga akapata hela nzuri, lakini mwisho wa siku akakosa kile ambacho mashabiki wanakitaka.
Okay.
Yanga ya msimu huu na unaokuja haitakuwa timu ya kumpa muda mchezaji. Itakuwa ni timu ambayo unaingia uperform. Sasa ziko timu Ndemla anaweza akaenda, KMC anaweza akaenda, anaweza akaenda Namungo, anaweza akaenda Polisi Tanzania, anaweza akaenda hata Azam FC ambayo hivi karibuni tulimsikia hapa CEO wake, nilizungumza naye kupitia mtandao wangu wa Instagram, alisema miongoni mwa wachezaji ambao anawapenda ni Said Ndemla. Anawapenda, alisema Popat.
Ndemla akacheza muda gani? Itabidi tufuate katika data zetu katika muda huu tuone amecheza muda gani mpaka sasa.
Toka msimu 2012 13.
Yani msimu huu tu tuangalie kwamba tusiweke mambo dakika amecheza muda gani.
Dakika ambazo kacheza msimu huu.
Nafikiri data zetu ziko vizuri, zitaonyesha tu. Kwa hiyo watu wamshike mshike, tunaweza tukawataarifu hapo baadaye Ndemla amecheza kwa kiwango gani akiwa Simba mpaka ligi iliposimama. Ndemla amecheza, amekuwa muhimu kwa kiasi gani katika klabu ya Simba na kocha wake mpya. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tuna wenzetu pia wako maeneo tofauti tofauti ambao tutakuwa tunawasiliana nao, na hapa Ally Kamwe ananitaarifu katika gazeti la Champions kwamba imeisha hiyo, Ndemla saini miaka 2 Simba. Kwa hiyo haya yote tuko tunazungumza hapa
Hii hapa bwana.
Twende mapumziko tutarudi, twende mapumziko tutarudi, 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 twende mapumziko.
Kwamba
Okay, tumerejea tena. Tulikuacha na taarifa imeisha hiyo. Gazeti la nani? Au nasoma kama vile imepania Champion. Imeisha hiyo. Ndemla saini miaka 2 Simba. Katika gazeti la Champion ukurasa wa 3.
Tatu.
Rasmi kiungo mkabaji Wa Simba Saidi Ndemla ameongezewa mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kukipiga kwenye klabu hiyo, yani klabu ya Simba.
Basi inatosha, inatosha.
Ndemla ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inataraji kumalizika mwishoni mwa msimu, akiwa na wenzake kama Shiza Kichuya, Hassan Dilunga. Hassan Dilunga sijui nimeona kuna taarifa yake, sijui kuna sehemu, kuna gazeti hapa moja limemweka Hassan Dilunga, imeweka picha, yani sio yeye alosema, lakini imeweka picha afu akasema sijui ana maneno mengi, sijui ana, yani kama vile ni yule mtu ambaye ana jambo lakini bado hajatoa. Pascal Serge Wawa pia mkataba wake unamalizika. Yusufu Mlipili naye huyu tuangalizieni na Yusufu Mlipili amecheza muda gani? Na Sharaf Eldin Shiboub. Lakini tumepata taarifa kwamba Ndemla amecheza dakika 270 Wastani
270.
Sasa na mechi tatu.
wa mechi tatu.
Tatu.
Tumecheza, tumebakiza mechi, Simba kabakiza mechi 10.
Simba amecheza michezo 28, bado mechi 10.
Mechi 10, Simba kabakiza michezo 10. Na Ndemla kacheza mechi wastani wa mechi 3.
Yaani wastani wa dakika.
Inawezekana amecheza mechi 5, lakini kwa sababu tunasema wastani dakika 90, mechi ni dakika 90. Hii wastani inavyotumika kwa kama ni dakika 90 ni wastani wa mechi 3. Kufanya mara tatu unapata mechi 3. Lakini inawezekana amecheza mechi 7, lakini kwa dakika ngapi? Inawezekana amecheza dakika 10, dakika 20 katika mechi fulani. Kwa hiyo zile dakika zile ukijumlisha tunapata wastani wa mechi 3 tu, na Simba kashacheza michezo 28. Unaweza ukakalculate hapo kwamba hata ukiwa mchezaji mwenyewe unaweza ukajikalkulatia ukaona kwamba mimi hapa nastahili kubaki ama nitafute sehemu nyingine. Si kana kwamba tunajaribu kumlisha maneno Ndemla aondoke. Kama amesaini, kama taarifa hii ni ya ukweli, amesaini ni kweli. Hebu mbona sioni hata sehemu ambayo kuna
Sehemu gani nataka?
quotation? Okay, kuna quotation hapa na nitaisoma, inazidi kutupa morali kwamba kweli ni historia kweli ama la. Hivyo viongozi wamekubaliana kumbakisha, lakini amebakishwa kwa makubaliano ya kupambana katika timu ili apate nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo.
Viongozi.
Hawajataja nani, ndo tatizo lako eh?
Kwa hiyo viongozi ndio wamekubaliana. Kwa hiyo viongozi wamekubaliana.
Viongozi wamekubaliana kuwabakisha wachezaji hao, yani hao niliowataja ambao waliwalea toka wakiwa umri wa chini ya miaka 20. Lakini cha kushangaza sioni nani kasema haya.
Si habari za ndani?
Labda habari za ndani sawa.
Yaani kipindi hiki cha usajili kama ulivyomsikia mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya usajili ya Yanga, sio? Alisema wazi kwamba bado muda hujafika.
Hapa kinachosema ni kwamba kilichokuwepo ambaye naona kama kiongozi amekuwa ametajwa ni kwamba mtendaji mkuu ametajwa, lakini sio kama yeye ndo kasema. Ametajwa kwamba mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa hivi karibuni aliwahi kuliambia Champion kuwa kama uongozi tumepanga kuwabakisha wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu kwa gharama yoyote. Lengo ni kuhakikisha tunasuka kikosi imara kitakachofanya vizuri katika msimu ujao. Kwa ndo hivyo. Kwa Ndemla akacheza dakika 270. Tutaka tufahamu mchezaji huyu mwingine ambaye tumemtaja hapa, Mlipili.
Mlipili.
Mlipili naye kacheza dakika ngapi Simba? Tuone kwamba anastahili kubaki ama sisi sio jukumu letu la kufanya maamuzi, lakini anastahili kubaki. Tumeona Ndemla ni mechi 3 tu katika mechi 28.
Kama viongozi wameshakubaliana kwamba apambane, basi tumtakie kila la heri.
Kwa
Viongozi wanakubaliana na nani?
apambane na nani?
Viongozi wanakubaliana na nani?
Msema, umesoma hapo quotation kwamba viongozi wamekaa.
Hii ni quotation ya nyuma.
Hiyo ya viongozi kukubaliana kwamba wamekubaliana kwamba abakie ili ahakikishe, yani kwa sharti ahakikishe anapambana, anaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Kuna hii quotation kuna
Jambo zuri.
Na Mlipili vile vile.
Naye wakubaliane apambane.
Sikiliza, huko nimekutajia majina.
Kwa sababu naona kama vile issue ya Ndemla na Mlipili kama zinataka kufanana sasa. Kwamba Mlipili ni mchezaji ambaye hapati nafasi, lakini mashabiki wanaamini kwamba kuna kitu kipo ndani yake. Na wanaamini hivyo kwa sababu gani? Wakimwangalia Miraji alifight na hivyo hivyo mpaka sasa hivi anashine, lakini Mlipili kwake na inamletea hicho kitu sasa.
Tumtoe nani acheze Mlipili? Tumtoe nani acheze Mlipili?
Yes?
Kuna swali umeulizwa hapo.
Tumtoe nani acheze Mlipili?
Kwani mwanzo wakati anacheza alitoka nani?
Tumefanya usajili.
Ya, kwa sababu kuna vitu vile vya kuangalia sana kwa wachezaji ambao tunaamini baadaye wanaanza kuja kutufanyia kitu. Kwa hiyo kelele zinazopigwa kwa Ndemla basi na kwa Mlipili ziende vile vile. Ili tuende sawa sasa. Ili naye acheze.
Lakini swali hujajibu. Swali la Philip hujajibu. Hebu muulize tena bwana.
Jamani, tunaona kabisa pale Pasco unamuona kabisa alivyo Wawa, unamuona pia na Erasto, si ndio?
Atoke nani aende Mlipili acheze first 11?
Ni wakati wa Mlipili kuanza kuingia sasa kucheza kama ilivyokuwa mwanzo, ili baadaye aweze kukaa kwenye reli na kufanya kitu kizuri zaidi kama Miraji ambavyo alifanyiwa. Hicho ndo ambacho sisi tunabidi tupige kelele kidogo kuwakumbusha kumbusha watu ili vitu viwe hivyo, kwamba kuna mchezaji unamuona kabisa ana kitu, lakini ukimpa nafasi akizoea anaanza kuja kuwa mchezaji mzuri sana. Lakini huwezi kuwa mchezaji mzuri kwa kila siku kukaa benchi, kila siku kukaa benchi, hapana. Badala ya kusema kwamba okay, Mlipili bwana kama simpati nafasi aondoka aende sehemu nyingine, hapana. Tumike nguvu ile ile ili aweze kucheza kikosi cha kwanza na aweze kuwa tegemeo kwa timu ya taifa. Ali wewe umesema hivyo na lazima tuamini hilo. Sasa ukisema okay, Mlipili aondoke, nani aondoke, tukumbuke hapa kina Salamba walikuwepo Simba, tukasema hivyo hivyo watu waondoke, waende hivi waende hivi. Wakati mwingine tuangalie nao ni binadamu, huwezi kujua katika timu anakumbana na vitu gani. Kama mchezaji anakuwa na hamu nipambane nicheze, lakini nyuma yake huwezi kujua. Kwa hiyo hawa watu, hawa wachezaji wote, tazama miaka yao, inabidi uwasaidiwe kisaikolojia kwamba bwana, umetoka timu fulani umeenda Simba. Simba ya mazingira ni tofauti zaidi. Yaani ukifika tu pale vitu vyote viko tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima uanze kuzoea. Uzoee kwanza mazingira, afu uzoee mazingira ndani ya uwanja, uzoee mazingira pia ya mashabiki nao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wachezaji wanakumbana navyo, lakini bahati mbaya karibu wengi hivi vitu hawakujiandaa navyo. Yeye anajiandaa tuna ile signing fee peke yake milioni 30 anachukua, anapewa na gari kisha maliza. Anaamini pale mwisho. Lakini kumbe ni zaidi ya mpira ambao utaucheza uwanjani. Kuna vitu vingi sana vinazunguka kuzoea mazingira ya sio Simba na Yanga tu, timu kubwa zote duniani hali ipo hivyo. Kwa hiyo ni jukumu la wale ambao wanamsimamia mchezaji kumwandaa na maisha mengine katika timu. Kama unaona kesi ya Ndemla na kesi ya Mlipili ziko sawa, lakini hazifanani kwa asilimia kubwa. Ndemla ameanzia pale timu ndogo, ameenda ameenda mpaka amepanda. Kwa hiyo mazingira anayajua. Lakini mtu kama Mlipili maskini ameenda pale anacheza kama hivi akikaa benchi. Sasa kuna kitu ujue kipo kwa wachezaji pia nao, anaweza kulinganisha maisha aliyokuwa anaishi katika timu ya zamani na sasa hivi katika Simba, akiamini mambo ni yale yale. Hapana, vitu viko tofauti sana. Tuna mfano mzuri, mfano kama Paulo Nonga, mnakumbuka alienda Yanga, kilichotokea kila mtu amekiona, lakini alielewa kwamba kuna kitu hakipo sawa, akaondoka, ameenda timu nyingine. Sasa hivi ni mmoja kati ya mastrika wazuri katika ligi kuu.
Okay, pia hii gazeti limeandika tena kazi imeisha. Kuna maneno mawili yanatumika, kazi imeisha. Imeisha hiyo.
Au imeisha hiyo.
Hii kazi imeisha ni kwa upande wa Yanga. Hapa Bongo Yanga imekuwa ikihusishwa na wachezaji kadhaa wa kimataifa kama wa AS Vita, DR Congo, Tuisila Kishinda, kiungo mkabaji Ali Niyonzima raia ya Rwanda anayekipiga Rayon Sports. Ali Niyonzima ata swap na nani na yule wa Rwanda yule mwingine yule wa Yanga kwa sasa hivi Sibomana
Sibomana. Kwa sababu kwa maana Sibomana aondoke aje.
au
Bado Yanga hawajasema wachezaji wanaoacha.
nimeisisi tu
Au Meisi
hisia nazo bwana. Okay, kwa upande wa wachezaji wa ndani kuna Lusajo, kuna Mwamnyeto katajwa tena safari hii.
Kali Nondo.
Mwamnyeto kweli, Mwamnyeto anaenda Yanga kweli?
Taarifa zinaonyesha hivyo.
Hii gazeti sasa imesema kazi imeisha hiyo. Sasa imesema kazi imeisha hiyo na hii imeisha hiyo eh?
Lakini kama nilisikia sikia hii wiki kwamba katika ile vita ile kuna uwezekano mkubwa zaidi Yanga
Ulisikia?
wakamsainisha Mwamnyeto.
Sasa ni wakati kama bwana Nuga akipatikana itakuwa ni kitu kizuri sana kwetu tujue. Yeah. Na ukitazama sana mimi naona mbona wengi tu wanakaa benchi lakini wala tuwasemi hali bwana. Ukiangalia Simba pale golini
Okay.
kuna hiyo shida hiyo. Yeah.
Kinga Mkono, habari za wakati huu Kinga Mkono, mwandishi mwandamizi kabisa wa hapa nchini. Habari za wakati huu Kinga Mkono, naona umeshapata chai.
Habari kabisa. Habari nzuri. Habari nzuri bwana Philip. Nashukuru nawapatia kwenye mjadala wenu hapo. Tupo tunaendelea vizuri.
Magazeti leo yameamka, moja wapo kubwa ni swala la usajili, na tunakwenda nalo hilo swala la usajili, na tunaona sintofahamu. Labda ni kuachie kwake ili watu waweze kuona kushuhudia vizuri, kuachie kwake Elius Kambili ambaye yupo kijisehemu kule akikufuatilia wakati huu ambapo tukiwa tunafanya udadavuzi wa magazeti ya hapa. Kambili, endelea.
Naam.
Yes, Kinga, mambo vipi?
Mambo poa Kambili, leta habari.
Safi, tupo na mijadala yetu kama kawaida hapa Jumamosi, kurasa za mwisho, lakini kubwa wiki hii tunatazama kuhusu mambo ya usajili, naona anazidi kushika kasi, lakini lingine ambalo ningependa tuanze nalo ni la kuhusu kuanza kwa ligi mbalimbali duniani, lakini kwetu pia tumekuwa na huo mjadala tangu wiki iliyopita kwamba ligi sasa inaelekea kuanza, tukifata wenzetu Bundesliga leo wanaanza, labda wewe kipi ambacho unakiona sasa?
Yes. Kwa hali ilivyo naona mandhari Ulaya imeanza kufunguka na dunia imeanza kufunguka, na umeona lockdown sasa hivi sehemu nyingi naona zimeanza kuondolewa na watu wanaendelea kwenye shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo naamini hata sisi kwa sababu tunaishi kwa dunia zetu tunavyofanya, na ligi itaanza kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa amesema kwamba anatamani kuanza kufungua ligi na watu wakaanza kupredict itakuwa Juni, itakuwa lini na nini. Kwa hiyo naamini msimu ukianza na ukirudishwa tena, basi mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu timu zinaendelea kujipanga na ni vizuri ligi nyingi zika hata ligi yetu kama ikianza ianze hapo Juni au Julai mwanzoni, ili timu ziweze kumaliza na ziweze kujiandaa na msimu mpya ambao utaanza labda Septemba na nini, kwa sababu tukichelewa sana ina maana kwamba tutalazimika ligi msimu ujao iharibike sana. Kwa hiyo ninaona ni busara kwamba ligi TFF, bodi ya ligi, vilabu wakikubaliana labda na serikali ikiafiki kwamba ligi yetu ianze labda Juni mwishoni. Kwa hiyo itakuwa kitu kizuri. Na kuhusu swala la usajili, naona mambo yanaenda vizuri kwa sababu nyingi ni tetesi, kwa sababu msimu wa usajili bado haujafunguliwa duniani na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hizi nyingi ni tetesi na labda na zile mikataba ya awali baina ya timu na wachezaji binafsi, na wachezaji wengi wanahusishwa na timu ni wachezaji wazuri. Nilikuwa nakusikia hapo unajadili kuhusu changamoto ya wachezaji wanaoenda Simba na Yanga wanashindwa kucheza au Azam wanashindwa kucheza kutokana na presha ya mashabiki. Changamoto kunajua kuna wakati mwingine kuna wachezaji wazuri wa timu ndogo. Watu wengi hawajui kwamba mchezaji mwingine anaweza kawa ni mzuri sana akiwa kwenye klabu ndogo, lakini akienda kwenye klabu kubwa anashindwa kucheza kwa sababu klabu kubwa ndo kama ulivyosema kwamba kuna presha ya mashabiki, watu wanataka matokeo, yani watu ukiingia uwanjani wanataka kuona yule yule. Alafu kwa Tanzania kuna tabia moja ambayo ipo kwenye klabu za Simba na Yanga ambayo sio nzuri sana, ambayo mashabiki wanaifanya kwa wachezaji, kwamba ile mchezaji ukija ukifanya vizuri umemfunga Simba, Morrison akawa anashangaa siku moja, bwana nimeshangaa yani mashabiki wananipa hela mimi ambayo nimefanya kazi yangu. Kwa hiyo unakuta vitu hivi vinaharibu sana wachezaji, maisha ya nje ya uwanja. Baada ya pale mtu akifanya vizuri amesajiliwa na Yanga ukabaa, mpe bia huyo, mpe bia, kumbe mpe bia zile zinamharibu. Unaona eh? Wengine wana mambo yetu yale mengine yasiokuwa ya kistaarabu, wanaanguka kwenye mahusiano yasiokuwa rasmi ni mengi. Kwa hiyo wachezaji wanashindwa kutunza viwango vyao kwa mbili kwa ujumla. Kwa hiyo ukiwa mchezaji mdogo ukashindwa kuhimili pressure za mashabiki wa kiwango hiko na uwanjani ukashindwa kuonyesha kiwango chako, kwa sababu kwenye Simba na Yanga kwenye namba yako kuna wachezaji watatu au wanne.
Wanaitaka hiyo namba. Umeona? Kwa hiyo mnashindana wenyewe ndani ya uwanja na nje ya uwanja vile vile kuna hayo mambo. Kwa hiyo ukiwa mlevi wa hayo mambo mengine nje ya uwanja, lazima utatoka, utapotea. Kwa hiyo naamini kama wachezaji hawa vijana wanaoenda Simba na Yanga, tunaona wengine akina Martin Kaeza, akina mtaja nani alikwenda nani Katari huyu, alikuwa Katari naye ameshindwa. Nonga ameshindwa kuhimili pressure za Yanga, pamoja ni mchezaji mkubwa nini. Kwa hiyo unakuta saikolojia ya wachezaji wetu wengi haiwezi kuhimili pressure za mambo ya nje ya uwanja, hasa kwenye timu za Simba na Yanga.
Labda Kinga,
Pia tena bahati mbaya,
kuna kitu kimoja kipo sasa hivi kinasambaa sana kuhusu kiungo wa Simba Saidi Ndemla, wengi wakisema kwamba ni wakati wake sasa wa kuondoka kuangalia sehemu nyingine ili aweze kupata nafasi ya kucheza na kujiweka juu zaidi, kwamba Simba apate nafasi.
naam.
Lakini ukiangalia golini kuna Aishi Manula alafu kuna Beno Kakolanya. Beno naye anakuwa kidogo hapati nafasi sana mbele ya mwenzake. Kwa nini huyu tusiseme kwamba naye aondoke ili kumwacha yule mmoja peke yake?
Kwa ishu ya Ndemla ni tofauti na Kakolanya, kwa sababu Kakolanya huyu ni msimu wake wa kwanza ndani ya Simba, sawa eh? Kwa hiyo anapigania namba, na sio kwamba Kakolanya hana nafasi kwenye kikosi cha Simba. Ana nafasi kubwa, anapata, anacheza mechi, anaonyesha uwezo wake na anampa kweli changamoto Aishi. Unaona changamoto anayopata Aishi kwa Kakolanya, kwamba Aishi akizubaa kidogo Kakolanya anachukua nafasi. Kwa hiyo changamoto, Kakolanya bado ana nafasi ndani ya Simba, namuona ana nafasi kabisa endapo Aishi akiendelea kufanya makosa yale anayofanyaga ya kushindwa kucheza cross, naona na kushindwa kuwa makini kwenye mashuti ya mbali, Kakolanya akizitumia hizo nafasi akarekebisha, atakuwa na nafasi ya kuendelea kucheza Simba na atakuwa na nafasi, kwa sababu kwenye timu kuna makipa watatu, kwa hiyo lazima mmoja atakuwa anaanza kila siku. Hiyo ni obvious duniani kote. Kwa hiyo hamna namba ambayo ni ngumu kama ya kipa kufanya rotation kwenye kipa. Kwa hiyo kipa lazima atakuwa mmoja msimu. Ni kawaida, unaweza kumsikia Casillas amedaka Real Madrid kwa miaka 10, 15, amedaka peke yake mpaka ameondoka, ndio watu wengine wanakuja. Manchester unamwona yuko De Gea pale muda mrefu sana. Yaani kipa mpaka umuondoe kipa namba moja inataka mabadiliko makubwa sana na uzembe mkubwa sana wa kipa. Kuhusu Ndemla hana uhakika, ni mchezaji mzuri lakini hana uhakika wa namba kwenye Simba kwa sababu ukiangalia nafasi yake kuna watu wengi sana na Chama, sijui kuna watu wengi ambao wanaweza kuofa vitu vingi ambavyo yeye anaviofa kwenye timu, wenzake wanaweza kuviofa. Kwa hiyo anajikuta yeye hana nafasi ya kucheza. Lakini sasa unajiuliza Ndemla aondoke Simba aende wapi? Aende Lipuli kwa sababu ya kucheza, aende KMC au aende nje ya nchi. Nje ya nchi ameenda mara mbili, amefanya matrial, ameshindwa, amerudi. No, labda maana unajua wakati mwingine anaangalia mwenyewe Simba chezi, lakini timu ikifanya vizuri una uhakika wa mshahara, una uhakika wa posho zile za kawaida. Kwa hiyo mwenyewe wakati mwingine anaona bora mimi kukaa benchi hapa kuna nafuu kuliko kwenda Lipuli ambapo nitacheza lakini sina uhakika wa mshahara au ende Ndanda, sina uhakika wa mshahara, maisha yetu yatakuwa duni. Nitakuwa nacheza ndio naonekana, lakini sasa maisha yangu nje ya uwanja na familia na mtoto na nini na mambo yangu nataka yaende, alafu sasa yote anashindwa kwenda. Kwa hiyo maana naona wakati mwingine anakuwa mgumu kuamua kwamba atoke, labda kama atapata nafasi ya kwenda nje, kama atakubali mwenyewe, kwa sababu bado sio ndio unaweza kusema umri wa passport, lakini bado katika vijana, bado vijana, anaweza akapata timu labda South Africa wapi, kama ataenda kujitoa akajituma kwa kipaji chake, anaweza kuondoka Simba akacheza, lakini otherwise ataendelea kukaa benchi kwa sababu Simba inaendelea kutengeneza timu yao kwa kutafuta wachezaji wakubwa hasa kwenye nafasi za mbele. Hata ukiangalia sasa hivi tetesi zao za usajili kuanzia midfield yao kubwa, Simba inachagua wachezaji kutoka nje kwa sababu wanaamini mbele wakiwa bora wanakuwa hatari zaidi na watapata matokeo na watashinda. Kwa hiyo namweka wapi Ndemla? Unaona? Kwa hiyo hana nafasi, ataishia kuwa anasubiria labda mtu aumie, labda ampate kocha kama alivyokuwa kocha aliyopita nani, Patrick Aussems, unaona, ambaye alikuwa anajaribu kutengeneza rotation ya wachezaji kidogo. Kwa hiyo kama hakuna kocha ambaye anakupa rotation ya wachezaji, siku zote Ndemla ataendelea kukaa benchi, atakuwa mchezaji wa kucheza mechi ndogo ndogo. Na kwa sababu Tanzania tuna tatizo moja nyingi ambalo naliona kwamba timu wanataka matokeo tu. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kombe la FA kikosi kinachocheza ndo kile kile kinachocheza ligi kuu. Unaona, na mashindano yako mawili, FA ligi kuu. Unaona, kwa hiyo hamna mzunguko wa wachezaji Champions League mpaka upate bahati. Kwa hiyo unakuta kwa sasa Simba inataka FA ichukue, inataka ligi kuu ichukue. Kwa hiyo lazima anapanga kikosi jiwe jiwe. Kwa hiyo kikosi chake kile kile first 11 kila siku. Maana siku ukipanga kikosi ambacho kina mchezaji fulani hayupo, watu watakuuliza kwa nini fulani hayupo, kwa nini fulani hayupo. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwa siku wachezaji kama wale akina Ndemla, akina yule beki wao yule mwingine Mambeleko sijui nani Mlipili, yes, Yusuf Mlipili.
Mlipili. Ya Mlipili.
Unaona, wanakuta wana nafasi lakini wachezaji wazuri. Lakini kutokana na Simba inataka matokeo. Kwa hiyo matokeo haitaki kujaribu. Unaona?
Sasa kuna kitu kimoja Kinga, kama umesoma moja kati ya magazeti ya leo Champion, wameandika kwamba imeisha hiyo.
Unaona kwa sababu naam.
Ndemla amesaini, yani ameongeza mkataba wake Simba kwa miaka miwili zaidi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wamekubaliana kati yake Ndemla na uongozi ni kwamba aboreshe kiwango chake aweze kucheza kikosi cha kwanza.
Lakini hatujaona picha kama amesaini tena, hatujaona picha ya kusaini.
Sasa wewe ungekuwa sehemu ya, yani pati ya uongozi wa Simba, nini ambacho ungemwambia Ndemla?
Kwa sababu mpira unachezwa uwanjani na yeye mchezaji hata kama kwenye mkataba wako unataka kulazimisha kwamba niwe ni sehemu ya kucheza, lazima uwabiti wenzako ambao unashindana nao kwenye namba yako. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukaingia mkataba wa mleo, lakini mwisho wa siku ni wewe uwanjani unafanya nini? Mazoezini unafanya nini? Kocha analizika, kwa sababu kocha anakupa mbinu zake, ukishindwa kutekeleza hawezi kukupanga kwenye timu. Au siku anakupa nafasi, anakupa maelekezo uyatekeleze uwanjani, hawezi kukupanga kwenye timu hata kama una mkataba wa kiasi hicho. Kwa hiyo lazima hasa sio kwa Simba. Simba uongozi hauna tatizo. Simba wewe uongozi hauna tatizo. Tatizo ni kwake Ndemla mwenyewe binafsi. Anataka kuamua hatima yake katika soka. Yeye yeah, anafurahia kuendelea kukaa benchi na kupata posho asitumikia, au anataka kucheza mpira wa kiwango gani? Unajua wakati mwingine hivi ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe. Unajua kama Nonga alienda Yanga akakutana kuna Tambwe, kuna Ngoma, kuna nini, akaona nafasi yake ndogo. Akasema dah, mimi sichezi hapa. Ngoja nibadili maisha. Akaondoka zake nani Yanga, akaenda akarudi Mwadui, baadaye akaenda zake akaenda Lipuli. Kwa hiyo unaona huyo mtu alijiamua, alijitambua kwamba mimi hapa nafasi Yanga sina, kwa sababu hapa kuna Tambwe, kuna Ngoma ambao kila siku anacheza hapo, mimi nashindana nao hapo, wenyewe wako vizuri. Kwa hiyo mimi fomu yangu siwezi kuingia hapo. Kwa hiyo mimi bora nitafute sehemu niingie, nitoke niende. Na unaona yuko Lipuli anafanya maisha yake vizuri, anacheza mpira, anajitambua. Kwa hiyo dunia inamtambua kwa kule alipokuwa, amefunga magoli 7 mpaka saizi. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo mchezaji bado anaonekana uwezo wake. Kwa hiyo Ndemla mwenyewe ndo aamue hatima yake, sio Simba. Simba itasema itaendelea kumweka kwa sababu anasikia Yanga wanamtaka. Kwa sababu kumwacha aende Yanga ni kuruhusu silaha iondoke. Na hawezi kukubali kuona silaha wanawapa maadui zao Yanga. Kwa hiyo wataamua kumfunga tu abaki wala ili asiondoke.
Ngoja
Unaona? Lakini hana maisha ndani ya Simba.
Naona Philip ana kitu kidogo. Philip, una lolote kwa Andrew Kinga Mkono?
naongezea tu kwamba Ndemla amecheza dakika 270 kwa Simba, wastani wa mechi tatu. Alafu Mlipili amecheza hana dakika yote, hajacheza mechi hata moja. Mlipili hajacheza mechi hata moja, yupo Simba.
Hajacheza mchezo.
Alafu kwa upande wa Yanga, Ramadhani Kabwili yeye ndo naye ambaye tunaweza kumfahamu, naye hajacheza mpaka sasa hivi ligi iliposimama. Rafiki yangu Kichuya amecheza dakika 31, wastani wa pointi sifuri nini, mechi ngapi mahesabu yako kama 0.100. Nani Kichuya amecheza namna hiyo. Kwa hiyo na alicheza dakika nyingi ni Meddie Kagere kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Simba alicheza dakika nyingi ni Meddie Kagere ambaye amecheza 2000 na.
Yes, alicheza mechi nyingi. Meddie Kagere.
Kwa hiyo unaweza kuangalia wigo huo wa wachezaji hao kucheza na kutocheza, na pia ukapata tafsiri ya usajili wa msimu ujao.
Philip,
Naam, Kinga.
na kwa Kabwili na mimi naona kilichomkumba ni mechi ya Simba na Yanga. Na tabu ya mechi ya Simba, mechi za Simba na Yanga bwana, ukifungwa ukifanya nini unaonekana wewe umefanya uzembe, unaona? Na unakuta mchezaji mzuri lakini ukapoteza nafasi yako hivi kisa tu labda umetoka mistake moja ukasababisha goli. Kwa hiyo Kabwili amekumbwa na hivyo kitu. Ni kijana mdogo ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana cha goalkeeper ambaye nilikuwa namuona next Kaseja alikuwa ni yeye, unaona. Kwa hiyo amekutana na hiyo kazia kwa sababu alicheza mechi kubwa.
Akiwa mdogo, afu akafungwa kuna goli ile goli la Kagere nadhani ile 1-0 ile.
La kichwa.
Ehe. Kwa hiyo baada ya pale watu wakaanza kusema oh, mchezaji nini, na yeye mwisho wa siku naye akaja kuharibu zaidi, akasema Simba wametaka kunionga sijui nini na nini. Kwa hiyo ikawa vurugu moja kwa moja. Kwa hiyo mwisho wa siku watu hawamwamini, anaishia kuonekana Instagram tu na mitandao ya kijamii. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kilichomgharimu Kabwili. Kichuya mimi nilikuwa najua kwa sababu Kichuya amerudi kutoka Misri, amekuta kukutana na yule Msumbiji Makonde yule kaja pale kacheza. Sasa wote wanacheza aina moja ya mchezo na wote wanatumia mguu wa kushoto. Alafu yule mwenzake anaofa vitu vingi zaidi kuliko yeye. Umeona? Kwa lazima Kichuya atakaa nje, atacheza wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekitafuta kwa sababu Kichuya alipaswa kuendelea kupambana Misri aishi. Umeona? Aishi huko huko kwa sababu kuna mtu kama nani yule alitoka Azam yule mdogo yule. Yuko Misri anapambana. Unaona? Kwa hiyo yeye Kichuya ameamua
Ya Himid Mao.
Himid Mao.
acha Himid Mao, acha Himid Mao yule mshambuliaji anaitwa nani?
Ya zaidi.
Ya Zaidi, yes, ya Zaidi ana.
Ya zaidi ya ni kweli.
Kwani Zaidi hajarudi?
Unaona? Zaidi anapambana Misri, hajarudi.
Hajarudi?
Sijui kama amerudi, lakini mimi mara mwisho
Ah.
sina uhakika kama amerudi, lakini mara mwisho nilikuwa najua yuko Misri.
Lakini Kinga, mimi kuna kitu kidogo kinanipa shida kwa sababu tuna wachezaji wengi sana ambao tunategemea baadaye kwa taifa wangeweza kutusaidia.
Naam.
Kwa nini sasa kusiwepo na kitu fulani? Kwa sababu wachezaji wana chama chao, wana nini. Ni wakati wa vyama kama hivi sasa kufanya kazi ya kushauri hao wachezaji waweze kwenda katika timu ambazo wana uhakika wa kucheza na sio kuishia katika kutazama tu anasajiliwa kwa kiasi gani na gari aina gani.
Unajua chama kama Sputanza kipo, lakini sasa mimi nasema Sputanza haijafikia viwango vile kama vile PFA ya England. Hispania wana chama chao kile cha yani ambacho kinakuwa kinasimamia haki za wachezaji, mikataba na wachezaji yote wanaocheza professional league unakuwa lazima uwe mwanachama huko. Hii wale ndio wanakuwa wanasimamia sana vitu hivi. Alafu mwisho wa siku hatima ya mchezaji mwenyewe kwenye timu ni yeye mwenyewe, kwa sababu kuna wakati Real Madrid ilimsajili Kaka, Ronaldo, Benzema, unaona kundi lote la wachezaji lilikuwa pale, lakini mwisho wa siku wachezaji 11 ndio wanatakiwa kucheza. Unaona, kwa hiyo watu wanatakiwa washindane wapate nafasi zao. Ndio ile Kaka kaenda pale akatoka Hispania, mchezaji mzuri, kaenda pale Madrid kapotea. Unaona, kwa hiyo unakuta hii ya wachezaji kwa kucheza kwenda kujikurundikana Simba na Yanga, kwa sababu watu wanaangalia Simba Yanga kuna maslahi. Maslahi makubwa, utapata mkataba, utapata uhakika wa mshahara, utapata uhakika wa posho, utapata uhakika wa kuishi vizuri mtaani. Mtu akikuona, bwana wanetu huyo mpe Periko, wanetu, na siku ukitokea umepata zari, umemfunga Yanga, umemfunga Simba, ndio unaweza kupata hela hata ambazo hutegemea. Kwa hiyo mtu Mtanzania anafikiria nini kati ya Simba na Yanga? Na mpira wetu wa Tanzania asilimia kubwa tunafikiria mwisho Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga zitakupa opportunity ya kuitwa Taifa Stars, zitakupa opportunity ya kusafiri na ndege kwenda nje kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji wengi wameishia mwisho wao ni huo, hawafikiri. Mchezaji anayefikiria kwenda mbali zaidi anaweza kusema mimi sichezi Simba na Yanga nikatoka. Mchezaji kama Mwamnyeto saizi watu wanamzungumzia hapa, lakini angeweza kuwa na wakala mzuri, angemtafutia timu nje, angeenda kuonyesha kipaji chake huko nje, angekuwa mzuri zaidi. Kama Banda sio kama South Africa, maisha yake yanaenda.
Na
Kwa hiyo nadhani ni naam,
ya maisha yake yanaenda. Kwa hiyo unadhani ulikuwa unatiririka hapo kidogo?
nadhani kwamba wachezaji wetu wanabidi watambue na nafasi yao. Mpira ni zaidi ya Simba na Yanga, yaani mpira wake ni maisha yake. Kwa hiyo yeye aamue kwamba anataka kwenda wapi kucheza, aamue ajitoe gamba. Faridi yuko nani, yuko zake Hispania kwa anakomaa, anacheza achezi, lakini yuko Hispania, unamuona huyu mtu yuko anajitoa, anapambana. Unajua kukaa benchi Hispania tofauti na kukaa benchi Simba, kwa sababu kule kuna mechi za reserve team. Sasa huku hamna mechi za reserve team, yaani ukikaa benchi umekaa benchi moja kwa moja, kwa hiyo unapoteza kila kitu. Unaona, tofauti na wenzetu.
Sawa, Andrew Kingamkono, mmoja kati ya waandishi wa kongwe wa michezo na mhariri pia.
Sawa.
Tukushukuru kwa kuwa nawe asubuhi ya leo hii.
Bwana, asante sana, nashukuru pamoja sana.
Haya, happy birthday kwake.
Naamini soon tutaonana studio hapo.
Karibu sana.
Imefika hiyo bwana. Asante sana.
Sawa bwana, mimi nikutakie.
Hiyo bwana imefika bwana.
Haya, sawa, haya nikutakie Jumamosi nzuri kabisa.
Tafanyaje bwana? Asante bwana, shukuru sana.
Haya bwana, asante sana. Philip, naona kuna kitu hapa pia amesema Andrew kuhusu timu na wachezaji takriban 30.
Naam.
Kwa nini tunakuzungumzia wewe sana? Maana yake ni nini? Watu wanaamini katika uwezo wako. Hizi kelele za watu, wewe kama mchezaji unatakiwa uzichukue katika njia chanya, sio hasi. Lakini tatizo naona wachezaji wetu wengi sana wanapoambiwa kitu fulani wanaona kama vile ana, yaani kama ni shutuma. Kumbe vile vitu vichukue afu vichekeche. Ukivichekecha kuna mahali ambako utafika. Kama unaona wachezaji wetu saizi mitandao ya kijamii, Kendo amesema hapa, utaishia kwa mchezaji wa Instagram. Yaani unatumia muda mwingi sana kujibishana na watu kule, baada wewe utakuwa ufanye kazi watu wakuzungumzie kule. Lakini sasa tunaona saizi wachezaji wakiambiwa kidogo wanaona huyu jamaa anaingilia maisha yangu hivi na hivi. No, unafanya kitu ambacho kinagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo hao watu usichukulie tu kwamba watakujibu au watakuzungumzia kwa njia ambazo unazitaka wewe tu peke yake. Lazima utazungumziwa na katika njia nyingine. Kwa lazima ufike muda mchezaji unapoambiwa kitu basi sikiliza, na kama unaona kina manufaa kwako kifanyie kazi. Sasa ukitaka kujibu utajibu wangapi Ali? Au wewe unajibu watu wangapi Ali kwa Instagram?
Eh?
Wewe unajibu watu wangapi Instagram? Si balaa?
Ah.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni masuala ya hapa ambayo tumemaliza, lakini kuna kitu kingine hapa. Gazeti limejaribu kudadavua kwamba ligi ya VPL ugenini tishio ligi kuu daraja la kwanza. Yaani timu mfumo ambao lazima mfumo utabadilika, si ndio? Kwa mfano ligi ikirudi
Philip,
na klabu nyingi
unazungumzia mfumo wa ligi kuu ya Tanzania bara, sio?
naam, uliozoeleka ni ugenini na
Nyumbani.
nyumbani.
Na nyumbani? Yeah.
Kuna timu ili kujinusuru kushuka inategemea sana mechi zake za nyumbani.
Huo mjadala huo unahitaji busara. Mimi tangu kilopita hapa nilikuwa nasema unahitaji busara. Kwa mfano, mimi nina timu yangu, sawa? Niko katika nafasi ambayo sio nzuri sana katika ligi. Lakini mimi nina mechi 6 nyumbani na nina mechi 3 ugenini. Mimi utakachoniambia lazima nitakwambia tu bwana, mimi nataka mfumo huu huu, sababu na mechi nyingi nyumbani kuliko za ugenini ambazo zitanifavor mimi.
Aya, asante. Twende kwa Mwani Nyangasa. Mwani, habari za wakati huu?
Ne kaka, nakusikia kaka.
Na habari naamini uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Kuna kamjadala hapa kameibuka wakati wewe tunakutafuta. Ugenini, gazeti la Mwananchi la siku ya Alhamisi imeandika ugenini tishio ligi kuu mkato daraja la kwanza.
Eh. Ehe.
Unajua kama sasa hivi timu zitarudi, kwa mfano tunasubiri serikali kama zitarudi ligi, ni kwa maana kwamba tutaelezwa mfumo ambao upo, lakini tayari hofu imeanza kuzipanda timu zikiwa zinasema kwamba labda kwa mfano tukitumia mfumo wa mashindano maalum, kwa mfano ya kombe la dunia, kwamba timu inaenda katika kituo fulani, timu zote zinakwenda kucheza katika timu fulani, kwa hiyo zimepoteza hadhi ya kuwa na ugenini na nyumbani
Mm. Mm. Inacheza. Mm.
kwa nature, lakini kwa ratiba inaonyesha kwamba labda timu ya Ally Kamwe iliyokuwa icheze Tabora, sasa kituo maalum ni Dar es Salaam, kwa hiyo atakuwa ni nyumbani Ally Kamwe, lakini yuko Dar es Salaam kiuhalisia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna athari eh?
Kuna hatari kubwa sana sababu siku zote home advantage inaangaliwa sana, hasa na wachezaji wenyewe na timu husika, viongozi, kwa sababu pale unapocheza nyumbani unacheza ndani ya mashabiki wako.
Athari
Mashabiki wana uwezo wa kuja wakajaza uwanja. Kwa hiyo wakijaza uwanja, cha kwanza utapata mapato, hela zile utachukua, lakini vile vile mashabiki watakuwa wanakushangilia. Unacheza nyumbani, unacheza with confidence, lakini ukicheza ugenini unaenda kiwanja ambacho timu nyingine haziwezi kupeleka mashabiki. Kwa hiyo ina maana wanakuwepo wachezaji wa 11 uwanjani, viongozi wachache wale kufikia kwenda, pamoja na wale sabu wachezaji, na utakuta labda ile sehemu timu yako, timu pinzani amekuja na mashabiki, kwa hiyo unakuwa pale kama mtoto yatima, hauna mwenyeji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes kama wachezaji hawajazoea kucheza kwenye maeneo kama ile, inakuwa ina discourage, wanakuwa wako down.
Tunacheza uwanja wa ugenini, wenzetu wamekuja na mashabiki, sisi hatuna mashabiki. Kwa hiyo obvious mimi nimecheza mpira inakuwaga ina discourage.
Okay, tumemsikia Mwani eh? Hata wewe bila shaka ulikuwa unamuunga mkono Mwani kuhusiana na hiyo kwamba home advantage kwa namna moja ama nyingine, lakini Yanga na Simba hazina hizo. Yanga na Simba hazina hizo.
Yanga na Simba, Philip, ni tofauti kwa sababu ni timu ambazo zina base kubwa ya mashabiki karibia Tanzania nzima. Simba inaweza ikaenda kucheza Mbeya, ikacheza na Mbeya City, isiende hata na mashabiki, lakini kule mashabiki wengine wa Mbeya City wameiona Simba, wanaingia kushangilia Simba. Kwa hiyo ni tofauti, ni timu ambazo zina base kubwa ya mashabiki Tanzania nzima. Tofauti kusema na Mwadui anatoka kucheza, anatoka Shinyanga anakuja kucheza Dar es Salaam. Ni timu ambazo saa nyingine nyingi hazina uwezo wa kubeba mashabiki wake kwenda nao.
Okay. Kuna ushindani ligi daraja ya kwanza kwamba Dodoma Jiji ndio Dodoma FC.
Hadi be
Dodoma Jiji na Ihefu katika kundi A wana pointi 39. Wanataka kupanda ligi kuu. Wanashindana. Huku kuna Gwambina, si ndio? Kuna ushindani mkubwa sana. Sasa nao katika kumalizia malizia, si nao wanacheza nyumbani na ugenini wale mfumo wao. Kwao wanategemea mechi ambazo zipo zikachezwa nyumbani na ugenini. Sasa kama daraja ya kwanza napo kutakuwa na neutral ground, kiwanja huru. Nafikiri napo kutakuwa na maneno mengi huku.
Na huko watu wamekusahau.
Shughuli itakuwepo.
Huku watu wamekusahau.
Shughuli itakuwepo.
Kuna huku alafu kuna FA.
Jana nilisikia hata ligi ya wanawake nao walikuwa wanasema sasa tujadiliwi.
Na tuna
Lakini kiukweli mmoja kati ya makocha wanasema kwamba ligi daraja la kwanza ni ngumu zaidi kuliko ligi kuu kutokana na ile competition iliyokuwepo pia na baadhi ya vitu, lakini ni ligi ambayo competition yake ni kubwa mno, kubwa mno.
kuna michezo kule. Kule itabidi tuzungumze na TAKUKURU kule.
Timu yao sasa ikaanzie kule. Mwani.
Asante Mwani.
Nakusikia.
Boss Philip alikuwa na wazo mwanzoni akasema hapa anataka amshauri mkurugenzi TAKUKURU nao waanzishe timu yao, TAKUKURU Football Club. Sasa
Mwani, mbona umecheka?
Nilimsikia Ally Kamwe alikuwa na mashaka na timu itakuwaje, mwamuzi alikuwa kwenye nafasi gani?
tunataka ukawe msemaji kule Mwani.
Kwa kweli nitakuwa vizuri kwa sababu nitajifunza mambo mengi. Unajua kuna siku nilimwambia Philip, TAKUKURU wana vitu vya kuzungumza sana vya mpira. Bahati mbaya yule dada nilikutana naye kwenye semina moja, hatukuweza tena kukubaliana aje kwenye kipindi na ndio corona ikaingilia kati. Lakini TAKUKURU kuna vitu vingi. Philip pia hapo kumbuka amezungumzia rushwa ya ngono ambayo ukimkuta yule dada anaizungumzia ile rushwa mpaka utafurahi. Kwa hiyo Philip, nikwambie tu
Yaani kweli nakumbuka ndio maana nimejaribu kumwelimisha Ali leo kwamba kuna rushwa ya ngono katika michezo ambayo kwa namna moja ama nyingine haijaripotiwa sana, lakini ipo, na watu wengi wa Tanzania tumebaki katika rushwa ya fedha, lakini kuna rushwa ya ngono katika sekta mbalimbali, achana na michezo tu, hata sekta za kikazi za kutafuta ajira, lazima huko watu kama hawa ambao ndio hivyo TAKUKURU wameomba kwamba kwenye hiyo mianya mianya hiyo sasa wapelekewe.
Zipo rushwa za aina nyingi ambazo Kabisa kabisa.
Asante sana nani Mwani, naona okay, Mwani usikate simu, upo hewani, tutaendelea na mjadala kwa sababu ni sehemu ya, lakini hapa tunaye pia katika Skype Lastech. Lastech, habari za huko bwana? Umesikia mkanganyiko we?
Salama kabisa.
Lastech.
Nasikia kitu.
Naomba uniombe radhi kabisa.
Kwa sasa hivi hewani kwa pamoja tupo na Lastech, tupo na Mwani. Mwani kwenye simu, Lastech kwenye mtandao wa Skype.
Last take ya leo hii tuko na vitu kadha wa kadha, lakini vikubwa zaidi tunatazama kuendelea kwa mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mambo ya usajili.
Tumeona kelele zinakuwa nyingi sana kuhusu Ndemla anavyoendelea pale Simba, wengi wakimvuta wakisema kwamba umefika muda sasa wa yeye kuondoka kwenda sehemu nyingine kupata nafasi ya kucheza, angalau kiwango chake kiendelee kukua zaidi kuliko pale alipo.
Ndio,
Maana anapambana we mwaka wa 4 sasa, hata hatujui anapambania kitu gani. Kwa hiyo kunakuwa
Lakini
kuna hiyo topic
si afadhali Ndemla kuliko Mlipili eh?
Hiyo tutamzungumzia baadaye. Wewe sasa tuambie kwanza kuhusu Ndemla, nini ambacho nakiona kwake?
ndio. Kwanza kama nikijaribu kurejelea nyuma, unakumbuka meneja wake Abdul Mkenge alisema kwamba hatocheza tena Simba kwa msimu ujao. Sasa kwa kitu cha kawaida kwa mchezaji ambaye alikuwa na jina kubwa kama Ndemla, nafikiri amechelewa kuondoka Simba kwa sababu takriban misimu minne yuko benchi, hana uhakika wa kucheza na umri unaenda.
Hivi ni meneja kweli? Tuambie.
Ukiangalia sasa hivi nadhani ameshapita miaka 27. Sasa ukiwa kama mchezaji una jina alafu uchezi, it means thamani yako inapungua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni right time ya yeye kwenda kwenye klabu nyingine Tanzania, kwa sababu sina uhakika kama anaweza kupata timu nje, kwa sababu hachezi frequently na hatujui ubora wake ukoje kwa sasa hivi. Kwa hiyo ajaribu kuangalia klabu za Tanzania ambazo zinaweza kuinua kipaji chake au uwezo wake, aweze kuonekana tena, aweze kurudi kwenye ramani. Timu kama Mtibwa, Kagera Sugar, Prisons, Namungo, Tanzania Polisi Tanzania ni timu ambazo anaweza kwenda akacheza na akaonekana na akarudi kwenye ramani, lakini kwenda nje asidanganye watu sana na ana plani za kwenda nje, kwa sababu nje hauwezi kwenda kama huna nafasi hata sehemu ambayo unacheza hiyo nchi yako unayocheza au timu unayocheza.
Labda last week kuna vitu viwili hapa, meneja huyu bwana nani, okay, tutoe hilo na miaka pia. Miaka ni 24 kwa mimi ninavyojua, wewe 27 sio umetoa wapi? Turudi kwenye kitu kimoja cha msingi sana. Wanasema sana Ndemla, lakini kuna wengi sana hawapati nafasi Simba. Sawa eh? Kuna Mlipili tunamuona pia kuna kina Kennedy Juma. Hawa wote ni wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi mara moja moja sana, lakini kwa nini kelele zinakuwa sana sana kwa Ndemla?
Kabla hajajibu Lastek Mwani unaweza pia ukaongea na Lastek.
Sawa sawa.
Anakusikia
Mimi nikichangia hilo swala la Ndemla, Ndemla, Mlipili, kina Kennedy Juma, naona kama sijui kama ni wanabahati ama yani bado sijaelewa.
Ndemla na Mlipili.
Ndemla, Mlipili na Kennedy Juma, kwa sababu Ndemla misimu minne upati nafasi mpaka sasa hivi uko Simba, kwa kweli mimi naona ni bahati.
Okay, ni bahati.
Ni bahati kwa sababu ina maana kila mwaka viongozi wanakudiskasi.
Lastek.
Kwangu mimi Philip, nafikiri kuna changamoto. Kuna mchezaji ambaye ana profile kubwa na kuna mchezaji ambaye profile yake sio kubwa. Unaona kwamba Ndemla alibahatika kuanza soka au kucheza kwenye timu kubwa kama Simba, kuanzia akiwa kwenye timu ya vijana mpaka anakuwa na akapata nafasi akaonyesha uwezo mkubwa akawa star. Sasa hawa kina Kennedy wanakuja, ameshacheza sehemu nyingine, ametengeneza jina ndani ya msimu mmoja. Ukiangalia Mlipili alipata nafasi Simba hapo kidogo akacheza akaonyesha onyesha uwezo. Sasa huwezi kufanya comparison ya hawa wawili kwa sababu huyu ametoka tayari, alikuwa ameshatengeneza profile kuanzia akiwa timu ya vijana, anajulikana, ameenda kwenye timu akajulikana, akaendelea kufanya vizuri, baadaye ushindani umemtoa kwenye reli. Sasa Ndemla anabaki sasa ni jina kubwa ambalo halina nafasi ya kucheza, na ndio maana hata sisi waandishi au maarufu au ukubwa wa klabu ndio umemfanya Ndemla aonekane zaidi kwao kina nani huyo ambaye amekuja ambaye hawapati nafasi lakini hawaonekani, hawajulikani sana. Mashabiki pengine leo hii hamjui Mlipili, lakini Ndemla anajulikana kila mtu.
Asante Lastek. Mwani, uko lockdown, uko nyumbani, si ndio? Umejifungia?
Yeah, niko nyumbani.
Lastek, umejifungia na wewe?
Mwani yuko lockdown.
Nimejifungia kwa kweli.
Niko nyumbani kabisa.
Lastek umejifungia?
Ndio unavyoniona niko nyumbani bwana.
Kunakuwa nyumbani na kujifungia.
Yaani kuna kujifungia afu nakuwa nyumbani.
Sijajifungia, na kuwa natoka pale kuna lazima kutoka, lakini in time kama leo sina shughuli nyingi ya kazi, niko nyumbani.
Last kusema vizuri bwana, mbona unababaika?
Haya bwana, wote nyie mko manyumbani. Of course sisi Natumai mmetufuatilia sana. Mwani, mpe salamu Lastek. Mwani.
Mimi last habari yake nimekumisi kidogo.
Nzuri, lakini sikuoni Mwani leo na kusikia tu sauti.
Aisee, mimi nimejisikia kidogo hii corona ipite, hali mbaya.
Wanasema ya mambo yana wenyewe.
Haya jamani, tumemaliza mijadala yetu. Tupo tuna mijadala mingi sana, lakini kwa kumalizia tu dakika mbili zijazo, ananipenyezea hapa Ali kwamba tusipoangalia taji la UEFA tunalikosa. Amesema haya maneno Messi jana. Kwa maana hiyo Messi ni mkubwa zaidi ya kocha Lastek.
Messi ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji bora duniani kwa mtazamo wangu, wakiwa na Ronaldo ni wachezaji bora duniani, na nafikiri ana nafasi kubwa na decisions kubwa na anasikilizwa zaidi na viongozi, anasikilizwa zaidi na mashabiki. Kwa hiyo ukiangalia hata pale Barcelona, hawa wachambuzi wa kimataifa wa soka la kimataifa kama kina Ally Kamwe wanaelewa pale, anaweza akavuruga timu akamvuruga kocha, na mwisho wa siku akasikilizwa ni yeye, yeye ndo akasikilizwa. Kwa hiyo anachokisema yeye na uwezo wake ni dhahiri kwamba kuna kitu anataka kukifanya UEFA itakaporejea.
Okay. Mwani?
Messi ni mchezaji kiongozi. Kwa hiyo neno lake anaposema linaheshimiwa. Mfano newsroom mimi nilikuwa na Elius Kambili, alikuwa ni mwandishi yule tunawaita senior. Kwa hiyo akizungumza Kambili kama mimi sipo, basi neno lake ni dawa kabisa.
Champion. Haya bwana, mbona hali unacheka?
Eh?
Oh, unacheka.
Sisi mbona tuulizi kuhusu Messi Filipo? Sisi mbona tuulizi kuhusu Messi?
Tumeongea toka jana. Sana na Messi.
Yaani Messi pale alipo pale.
Muda hamna.
Hata rais wa klabu yani.
Hamna.
Messi akisimama tu akisema bwana mimi au huyu.
Mwani, asante sana Mwani. Mwani, asante sana pamoja na Lastek. Tunatumai kwamba tunaendelea kujilinda na ugonjwa wa COVID-19.
Tunajilinda vizuri kabisa.
Ndio.
Nashukuru sana kwa mchango wenu kwa siku ya leo. Sisi hapa Kurasa hatuna mengi, pamoja na wenzangu Kambili pamoja na Ali. Tukutakieni weekend njema. Leo Bundesliga inaanza leo.
Mashabiki wa Tanzania
Ni kweli na ratiba naona imesha iko safi, na kama unavyojua vurugu zimeanza, mashabiki hawatakuwepo uwanjani, lakini TV zitaendelea kutupa burudani, lakini pia kwa upande mwingine
Afadhali ligi zimeanza kurudi. Afadhali ligi zimeanza kurudi, si ndio bwana nani? Lastek.
Ya ligi zitakaporudi basi na sisi tunakuwa busy, tunakuwa na mambo mengi ya kuweza kuangalia na tunafurahi.
Ya kuripoti,
Unajua mpira unafurahisha na tuongezea siku za kuishi. Kwa hiyo ukiangalia Kambili hapo atazidi kupendeza na nini, kwa hiyo ni vitu vizuri. Ally Kamwe siku hizi hana furaha kwa sababu haoni mpira. Sasa nafikiri ni muda mzuri sasa hivi mambo yanaenda vizuri na nategemea zaidi.
Asante sana, asante sana Lastek pamoja na Mwani, nashukuru sana. Muda hatuna mwingi wa kuongea hivyo.
Juma.
Tushukuru kwa jinsi ambavyo mmechangia. Kwa sasa tuna mengi, tukutane wiki ijayo.
Asante sana.